Hello, the Lucky Mum family. Mko aje? Welcome to our live stream. Happy Sabbath, happy day. Kwa wale wenye walikuwa wanaenda kanisani leo. So, sijawahi fanya show at this time, but today I've missed you and I've said wacha niingie live nisalimie watu wangu wa The Lucky Mum family. Mko aje? The Lucky Mum family, karibu sana. Mko aje? Happy Sabbath. Nilikuwa naweka hiyo sticker kwanza. Guys, nimewamiss mpaka nimesema wa Monday itakuwa mbali. Mnaendelea aje by the way? Nimesema wacha nikuje live at least nisalimie watu wa The Lucky Mum kiasi. Mniambie vile mnaendelea, maisha inawapeleka aje? Nimewamiss kabisa, lakini leo niko hapa sasa. Medusa anasema hi, how are you? Hey, Maria Njeri anasema tuko poa, tuko poa, ulipotea. Shani niko leo nimesema sitakaa sana, hebu nisalimie watu wa The Lucky Mum family. By the way, nimekuja. Nimekuanga busy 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 busy, but Mungu ni mwema, niko hapa. Na pia nimekuwa na busy na kazi nyuma ya tent. Maisha ya Oman tunasikia ku give up. Don't give up. Don't give up kama hujatimiza ndoto. So nataka kusalimia watu niwaambie nimewamiss sana by the way. Kuna wale watu wenye bado wanakoniwa na scammers. Nimeweka namba yangu kwa screen 0727846930. Mbona usijibu salamu zangu? Karen, mambo, umetuma salamu? Niko hapa nimejibu. Humble Lady anasema mambo poa sana. Leo ni kupiga story mshene kawaida na kujuliana hali. Watu waniambie vile wanaendelea, bado mchele iko, mchele iko, mchele iko kwa wingi. Mambo mama, tumekumiss. Nimewamiss sana mpaka nimesema guys, siwezi ngoja mpaka Monday. Wacha nikuje tupigapige story kiasi. Mnaendelea aje by the way? Watu wa tap tap screen. Tunaweza fanya mshene kiasi. Najua kuna wenye wamepumzika, kuna wenye wanapiga pasi. Haya, nimefurahi sasa nikiwa Riyadh. Karen, uko poa? Tuko poa, ila bado tunaomboleza baba. Hope you're okay. Yeah, watu wote, the whole nation tunamwona baba, lakini pia tunachapa chapa kazi, wengine wanachapa kazi. Unajua we are just multitasking. Sasa ni kumourn, pia kuchapa kazi, pia kujuliana hali. May he rest in peace. Lilimo anasema hey like mom, hey how are you? Long time, how are you doing mom? Mami anasema I'm fine, I'm fine by the way.
Niko poa sana. Niko poa, ni kupambana tu dadangu. Tung'ang'ane. Tung'ang'ane. By the way, nimeona watu kwa comment section. Naonanga nimeongelelea mambo ya WhatsApp groups and those WhatsApp groups they are working very well. Nimeona nimefanya fanya cases na hizo WhatsApp groups zinasaidia. Ukitaka kujoin WhatsApp group kama ni ya Saudi Arabia ama Oman ama Lebanon, mahali popote pale, unaenda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, una search Oman WhatsApp group, hiyo video itakuja. Saudi Arabia WhatsApp group, Lebanon WhatsApp group, hapo ndio utapata link nimepin kwa comment section. Hiyo link ndio itakuleta kwa WhatsApp. Ukituma request I will just approve. Pretty G anasema Mom Debra, my boss hajanilipa salary for 3 months na nikiambia anasema atanipea siku nitaenda home. Pretty, mambo. Watu wa tap tap screen. Utapanda hapa juu, watu wakifika 2K likes utuelezee. Lakini nataka kuambia watu mshahara bana. Wewe unatoanga nguvu wapi ya kufanya kazi for 3 months without pay? Hiyo nguvu inatokanga wapi? Pretty. Pretty. Pretty, akili yako iendanishe na jina lako. Akili yako ikuwe pretty kama jina lako tafadhali. Niko na hamu ya kwenda majuu but sina mtu wa kunisupport financially please. Dorcas Moran anasema. Kuna majuu watu wanaendanga free ukipata mtu wa kushika mkono. Watu wanatoanga nguvu wapi ya kufanya kazi bila malipo? There is a case niliona msichana mwingine akifanya video the other day, 2 days ago. Ilikuja kwa inbox yangu. Ati amesema amefanya kazi miaka 3 ati hajalipwa, lakini wakati niliingia kwa inbox yake kuongea vizuri akasema ni miezi 3 hajalipwa na alikuwa ameongeza contract. So ukiongeza contract na ukikuja na maneno zako za uongo ama hujalipwa mwaka mzima, hiyo ni juu yako because ulikula ukafanyia tumbo. Pretty, usifike mahali pa kufanyia tumbo tafadhali. Utume request tusikie maneno yako inaenda aje. Unaenda nyumbani, kwani umeingia hapo contract yako inasema ufanye kazi mpaka ulipo ukienda nyumbani? Hey, hapana. Mi niko kwa WhatsApp group yako mami na niko save tangu ni join hiyo WhatsApp yako. Wow, that is nice. Kuna rafiki yangu pia alipitia eti airport huwezi pita bila cash. Leo uko live Sabbath how? SK, nimemalizana na mambo ya church. Ni vile tu nimeona Monday iko mbali. Hiyo nayo ni kali. Ati huwezi pita airport bila cash. Hey, thank you for the roses SK. Sasa unaweza semaje ati boss anakuambia huwezi pita airport bila cash? Si utaona ni kukudanganya. Ulifikaje hapo? Ulifikaje hapo na hukuanga na cash? Usikubali boss akubebea akili. SK, thank you for the roses mama. Ni join kwa hiyo WhatsApp group ya WhatsApp. Nancy, wacha nimalize kufagia nje nikuje mushene. Okay, tuko mushene leo, hata sitaiwekea masaa mpaka nichoke. Anadanganywa ati ametumiwa pesa kwa bank, but ukiangalia kwa account pesa hakuna. Asifanye kazi. Asifanye kazi by the way. Mtu asikwambia ametuma pesa kwa bank na hajakuwekea, usifanye kazi. Na nataka kukumbusha watu bado, you look more our lucky mom. Thank you Maureen. Leo ni siku ya church. Mambo lucky mom, poa sana the anointed one. So, mimi nataka kuambia mtu usifanye kazi bila malipo. Maria anasema Dorcas Moraa, pia mimi naenda next year. Kwani kuna pesa si ni passport na good conduct, hiyo ndio main. Exactly. Wewe umemjibu vizuri. Hi lucky mom, boss lady anasema I miss you. I miss you too. Ndio maana nimeona siwezi fika Monday kabla sijaongea na watu wangu. Usifanye kazi bila malipo. Pretty, watu watume request. Ulikataa kufanya kazi wanakupigia kelele. Dianita anasema leo ni maajabu umeingia live Saturday. Church imeisha. Church imeisha. Na nimesema siwezi boeka, wacha nipige story na watu wangu. Leo mtakuwa mnaniona tu lakini hamwezi niona masaa ya asubuhi, hivyo ni kujoin lini. Watu wa wenye kama unataka kuingia kwa WhatsApp group, enda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. You search Saudi WhatsApp group. Hiyo video itakuja. Ukifika kwa hiyo video, fungua hiyo video, ingia comment section, nimepin.
Nimepin links. Ukitaka ya Oman WhatsApp group kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I stopped posting on Facebook for one month because kuna scammer alikuwa anasumbua watu, nikasema wacha niache kupost nione atakuwa anaibia watu na nini. So at least I took a break from Facebook. Hata nilikuwa nimetake kidogo break kwa TikTok, but narudi tena tu kama kawaida. So like mom, nimechoka, niko na mfanyikazi mwenzangu hapa hanisaidii kazi yote, ni kulala tu, nimechoka. The anointed one, mupande hapa juu. Napenda kusikiza watu kama wewe wamekuwa Gulf, sio wengine wanapeana advice zenye hawajui Gulf. Maria ndiye anasema thank you. Watu watume request, ama watu wametuma request na mimi ndio sijaona. Masaa ya kutuma request ilishapita. Mwanze kutuma request tupige story. Aha. So watu watume request. Pretty, nataka upande hapa juu tuambie boss wako anasema aje huwezi pita airport bila cash. Huyo boss wako amekubeba ufala. Hatuwezi penda. Na pia nataka kuambia watu bado nabukia watu tickets. Saa hizi tickets haziko expensive, but inaona kutoka December. Naona kutoka November next month, but huu mwezi naona kama tickets ziko afadhali. Kama umeambiwa ujibukie tickets, unaweza chukua namba yangu hapo. Hiyo nimeweka hapo kwa sticker. Alafu unitafute uniambie like mom, niangalie the cheapest flight back home. Kutoka hapo naweza kusaidia kubook ticket. I don't charge nikibukia mtu ticket. Ni vile tu naonanga hiyo situation ya kutaka kuenda nyumbani na hujui kukata ticket na umeambiwa ujikatie. Fidelis anashangaa leo Saturday tumeingia mshene. Ehe. Unaona saa hii ni Saturday jioni. Nimeona siwezi ngoja mpaka Monday because nimewamiss sana. So karibu sana. Mtakuja kunishtukia tu mshene ikifanywa hata usiku. So karibu sana, karibu sana. Kutoka Oman ni around dongapi mama? Uko hapo ma 20s. Ni ile ile yenye iko cheapest, lakini unaonanga ingine mpaka iko 25, 26, 28 depending na airline. So ita depend. Aha, Fidelis, nimewamiss, nimekuja. Meduza, mambo?
Poa, mambo Malaki mama.
Poa sana, karibu kwa show.
Asante, nimekumisi sana. Hata nilikuwa najiuliza shida iko wapi?
Lakini hakuna shida yote, nimekuanga busy kabisa, nilikuwa nimeendea stock. Unajua ukiendea stock unaenda mahali penye lazima ukuwe serious na kitu unataka. So nimekuanga tu safari ya masafa marefu kwa muda, but nilirudi jana.
Ukweli. Eh, sawa. So, kuna rafiki yangu ako na shida.
Eh, ni, eh, eh,
Ako Saudi Arabia. Alikuja
mm,
mwezi wa tatu this. Yeye alinitangulia hata. Eh? Lakini sisi ni agent mmoja.
mm,
So, huyu msichana nyumba ya kwanza aliniambia ati alifanya miezi 6.
mm, mm,
Walitangulia kwa mtu wako simu, walimnyang'anya simu Saudi Arabia. Hizo miezi hakulipwa, kudai pesa zake, wakataka kumchapa.
mm,
Ati hata kuna msichana pia alikuwa anafanya huko, ati alipigwa vibaya sana, akatransportiwa akapelekwa Kenya kama almaututi. Ati hiyo kitu ilimfanya akaogopa hata kuombanga pesa. Nasikia ati hakupewa hata pesa.
mm,
Akatoka huko, simu alichukuliwa, walimtoa huko simu, lakini sasa vile alicomplain akachukua gari akatoroka mpaka kwa ofisi, alikuwa na hizo karatasi za ofisi.
mm,
Sasa amejaribu kudai pesa huko, lakini hajaipewa hizo pesa.
mm,
Sasa alipelekwa nyumba ingine, hiyo ofisi ilimpeleka nyumba ingine, ofisi ya Saudi Arabia ilimpeleka nyumba ingine tu.
mm,
Hiyo nyumba imemaliza mwezi mmoja juzi, na imagine amekataa kulipa pesa, hajalipwa pesa.
mm.
So mimi nilimwambia usifanye kazi mpaka wakupee pesa. Akiuliza boss pesa, boss anamwambia eti we bado ni mgeni. Mind kwa ile nyumba ya kwanza alikuwa hana hiyo ikama, hakuchukuliwa. So hii nyumba ya pili boss anamwambia ati yeye bado ni mgeni, sijui ati mgeni atangulia kupewa pesa, sijui nini. Mimi nilimwambia usitangulie kufanya kazi, wewe pia kaa. Sasa akajaribu kumdai pesa, akamwambia tena ataleta account. Msichana akachukua account ya Kenya akampatia ya sijui ya ndugu yake huko nyumbani.
Kumpatia akamwambia ndio aka pesa, akasema ati sijui pesa, sijui ati namba moja sijui iko confused sijui nini. Msichana akacheki namba iko sawa. Kesho wakatoka usiku on Thursday usiku wakaenda tukumwekea pesa kwa bank na ule kuangalia huko hakuna pesa hadi saa hii. So nashangaa Saudi Arabia bank zinafanya hadi usiku on Thursday.
Sasa kama alimwekea Friday ilikuwa weekend, pia leo ni weekend, Kenya bank hazifunguliwi. Hiyo pesa yake itaonekana Tuesday. Angoje mpaka Tuesday.
Kuna karatasi alipewa ati imeandikwa ati ni STC. Mtu anaweza tuma pesa from STC to account ya Kenya.
Eh,
Oh, sasa kumlipa imekuwa shida.
angoje mpaka Tuesday because Kenya ni holiday, jana ilikuwa holiday, Monday ni holiday mpaka Tuesday. Atapata STC unatuma kwenda M-Pesa ama kwa bank.
Oh.
Tuone vile kutaenda. But nataka kuadvise watu kulingana na what you have explained kuwa mtu akienda kwa ofisi, kama umewahi pata chance ya kuenda kwa ofisi, umetoka mahali ulikuwa unateswa, ukiambiwa uende kufanyia ticket, like sasa kama una pesa ya ticket, kama unaona kama huyu rafiki yako hana ticket, hana hata pesa juu hajawahi lipwa hiyo 6 months, mi naweza ambia mtu asikubali kuenda kufanya kazi kwa sababu sometimes unaweza pelekwa pale na ukose kulipwa, na sasa bado uko mnyonge, bado wanaendelea kukufanya ukuwe mnyonge zaidi. So mi huwa na encourage watu, ukifika pale kwa ofisi, kataa, usiende kufanya kazi ati unafanyia ticket, kwa sababu wanakuuza pesa mingi na wewe unaenda kufanya kazi bila malipo, na wanajua vizuri sana bosi wako haezi kubali uende kufanya kazi kwingine kwa sababu anawadai.
Ndio.
So ndio maana wanauzanga watu na mlango wa nyuma. So mi huwa na discourage watu usikubali kuenda kufanya kazi ukishafika kwa ofisi. Sorry to ask, direct contact ama house to house?
Alikuwa kwa contract, ilikuwa contract na ule hakupewa. Unajua shida hakupewa hiyo ikama na hajalipwa na amekuwa anapitia mateso, akamnyang'anya simu, amekuwa hana simu hata tangu akuje, alikuwa amekuja Saudi Arabia akapotea tu hivyo online. Agent wa Kenya pia hakuna kanaweza saidia. Nikauliza agent, huyu msichana mbona amepotea online? Anasema ati hataki kuongea na watu. Kuuliza msichana amerudi juzi online, anasema alinyang'anywa kila kitu, na ukweli alinyang'anywa, sababu hata laini anatumia saini ya Saudi Arabia. Hii nyumba hii ya bosi hii wa pili ndiye alimnunulia simu akampea na line. Na simu yenyewe huwezi piga WhatsApp atuongea ati through call hakuna, haiwezi ingia TikTok haingii. Yaani ni limit tu.
Kuna mtu anauliza ikama ni nini? Ikama ni kama ID, ni work permit, ni ID ya hiyo nchi yenye watu wako pale legal wanakubaliwa kutumia. Hello? Hello? Ikama sasa ni kama ID ya huko. Ukiwa pale legally ndio inaku identify. Yeah. So nilikuwa nasema huyo ni kama hapo penye ameenda amenunuliwa mpaka simu, ni kama pia hapo kuna bahati, like amepata bahati kiasi
E, hapa ameniambia ati kazi si mingi,
compared na penye alikuwa mara ya kwanza. Na kama wamemwekea pesa
kazi si mingi kama pale.
angoje mpaka Tuesday, akipata mambo inaendelea vizuri achape tu kazi, kwa sababu watu wanatamani kupata mahali pazuri pa kazi.
Sababu hata huyo boss alimletea nini karatasi kama inasoma jina zenye alikuwa ule jina ya ule na pesa paka amount ya pesa. Nikamwambia hiyo ni kama umepewa hizo pesa.
Hello? Mambo? Niko live, hebu nitumie message WhatsApp. Niko live. Yeah. Kama anaweza kaa pale wakimlipa vizuri, yeye ang'ang'ane tu. But nataka ukataza watu ukifika kwa ofisi usiende kufanyia ticket.
Sasa kwa hiyo nyumba ataanza contract fresh ama sababu hata kama alikuwa ana itakuwaje?
Hakuna kuanza contract ya fresh. Si yeye amejua amemaliza 6 months, ni kuendeleza.
Eh,
Because after 2 years hatakuwa anajulikana na system.
eh.
Na sasa unaona ni kama amefanyia free, like amefanya Utumwa for free 6 months.
Yeye anasema ati walimwambia ati lazima aanze fresh. Sasa yeye anahesabu ati one month. Sasa mi hata na yeye one month aje, yeye anahesabu sasa ati anaanza fresh. Ati aliambiwa aanze fresh kwa hii nyumba.
Wacha aonje hiyo pesa yenye analipwa kwa sababu amefanya 6 months without kulipwa. Aonje hiyo pesa for the remaining months. Akimaliza contract yeye aanze kutafuta msaada, kwa sababu wataenda kumlenga at the end.
Eh,
Na mimi kwa vile umeongea hiyo kitu ya kutolipwa, ninataka kuambia watu kitu moja.
miaka
I think that case nitaifanya kesho, but ni vizuri niwaambie saa hii. Kuna watu wenyewe, kuna mabosses. I think yeye haitakuwa kesi ya kwanza. Kuna mabosses wenye wanauanga wafanyikazi wakishamaliza contract. Naweza omba tu watu wanitapie screen na mshare video because ninajua hii kitu itasaidia watu wengine. Naweza taka kuongelelea hiyo kesi because nitaifanya kesho.
Acha nishare hapa ni.
Kuna wale wa mabosses wenye wanaua wafanyikazi wao wakishamaliza contract. Sijui kama mnakumbuka ule mama alikuwa anaitwa Mwanahamisi Ndoro. I think ni 2 years imeisha. Mwenye alimalizanga contract na akakosa kuongea na familia yake ile mwezi wa mwisho. Akaenda kuuawa na kuna Wakenya walikuwa pale, walilipwa wasiseme, baadaye wakaanza kusemana. Masi, sijui umeuliza nini, maybe uulize tena. Watu wa tap tap screen. Watu wa tap tap screen nikielezea hiyo kitu. Story ya Cherono kunaendaje? Cherono aliongea, I think aliongea. I think aliongea. Mliona huyo Cherono mwenye ako Oman? Anaitwa Agnes Cherono. Aliongea. I think mliona akisema ati ako sawa. Hii mambo ya kusimamiwa, mtu anakuambia useme uko sawa. If you are not okay, don't make a video. Kama uko sawa, usilazimishwe kumake video tafadhali. Because mimi, people forget that pia mimi ni binadamu wa kawaida. Ukiwa na shida na nikijaribu kukupigania useme uko sawa, I just leave you because I'm not dealing with you alone. In case kama ikikaribia ku expire na bado contract haijaisha, then boss hataki kurenew, unaweza, how possible it is that inaweza expire kabla, unless upande hapa juu utuelezee, Masi. So nilikuwa nasema kuna mabosses wenye wanaua wafanyikazi wao wakikaribia kumaliza contract. I have a case ya msichana Mcoast, amefanya kazi for 1 year 10 months, na nilikuwa nawaambia story ya ule mwenye aliuawa, aliambiwa unaenda kuua, unaenda watu akaambiwa aongee na watoto wake nyumbani kwanza. Alikuwa wa Kwale ule mama, akaambiwa anaenda kunyongwa, lakini huyo boss alikuwa ananyonganga wafanyikazi wake, at the end of the contract anakumaliza. So ule alienda akanyongwa tu, akaambiwa vaa dera, na wenzake walikuwa wanacheka wakisema una nini hivyo na unaenda kuuawa, na hivyo ndio aliuawa. I think alizikwa 2 years ago. Sasa I think ni madhabahu wako nayo hao Waarabu. So kuna kesi niko nayo ya msichana mwingine, I'm going to share it tomorrow. Nilikuwa nataka kuifanya saa hii but nimeona juu leo ofisi hazifunguliwi, nitafanya hiyo kesi kesho. Ofisi yake watamsaidia kesho kwa sababu hawatakuwa na excuse. So huyu msichana amefanya kazi for 1 year 10 months, lakini bosi wake ni yule mwenye anachukuanga wasichana wengi alafu anawauza kama ofisi tu. Yeye ni yeye peke yake Mkenya, ni yeye peke yake Mwafrika. Sijui kama hao wengine pia ni Waafrika, lakini ni Indonesia na Filipino. So wanampiganga huyo madam, wanawatumanga wampige. Wao wanampiganga. Siku yenye alifika, vitu zake zilichukuliwa kuanzia contract mpaka simu. So akiendanga kufanya kazi, akitumwa nje, anaweza pewa tu katip. Akirudi like wanamfanyia search. Amekapitia, so alitorokea polisi kwenda kureport of what she's going through. Do you know mapolisi walianza kumabuse sexually, wanamuingiza mikono, na kumbe huyo bosi wake anajuana na mapolisi, walimrudisha kwa hiyo same same house. So kuna Muindonesia mmoja anamsaidianga simu, haongei na mtu, haruhusiwi kuongea na mtu, lakini huyo Muindonesia ndiye alimsaidia simu, akaongea na ndugu yake nyumbani.
Sasa ndugu yake akanitafuta akaniambia iko hivi na hivi, na huyo msichana ameniambia amepelekwa hospitali mara mbili, yeye sio mgonjwa, wanataka kuona kama kidneys zake ziko sawa. So nilikuwa nasikia kuna vitu zingine ukisikia tu unasikia kama una tense. Like if they want to kill her, they want to benefit from her vile wataweza. That lady, she comes from Coast and I'm going to share hiyo case kesho. Juu nimeona nikiishia saa hii ofisi wanasema hazifanyi, so kumaanisha hawezi kusaidika. Like tukifanya kesho inaweza tusaidia, anaweza kusaidika, hiyo ofisi inaweza ung'ang'ania. Lakini saizi kama hiyo mambo wanampiga, like anapigwa kila wakati na hao wasichana wenzake au wa Mafilipino wanatumwa wampige, akijaribu kupigana back ati anang'ang'ana, wanamchukua video, so wanaenda wanamripoti polisi. Like sasa au mapolisi wanajua what is going on na huyu boss anajua what is going on. Sasa ule msichana ako katikati. Nilielezewa hiyo story nikalia tu, na ndio nataka kuambia watu kuna mabosses wenye wanapendanga kuua wasichana wao wakimaliza contract, because hiyo msichana amefanya kazi for 1 year 10 months, meaning amebakisha 2 months peke yake, na anaambiwa hawezi rudi nyumbani akiwa hai pia because hawamtaki, like hawamtaki. Sasa na hiyo boma, na aliniambia pia wafanyikazi wanakufanga hapo, hakuna mtu anatokanga hapo akiwa mzima au wa Afrika, kama ni Uganda, kama ni Kenya au weusi wenye wakifika pale hakuna mtu anatokanga hapo, huwa wanauawa wakimaliza contract. So nikasema haita nini, kwa sababu sioni vile anaweza kusaidiwa unless tusukume ofisi zake, na ofisi yake ni nini? Ni Mudhuma Agency. Ofisi yake ni Mudhuma Agency. So kesho I'm going to do that case because I feel like that lady, she needs a second chance. Kama unaweza fika kwa polisi, mapolisi wakuhangaishe tena urudishe kwa the same place tena uhangaike. People are going through a lot. Kama uko sawa, jaribu kuombea wenzako wenye wanakapitia because people are going through a lot behind the scenes. Na ukiona ni msichana mdogo, I think they take advantage ya wasichana wadogo wadogo. Ukitoka Kenya, hata kama una smartphone, hakikisha umeomba, hata mkishafika kama ni Dubai huko Sharjah, omba mtu mwenye ako na simu nzuri ya picha, hata msipojuana, kwa sababu unajua watu hawajuani, badilishana namba ama peana hata mtu, chukua namba ako Saudi Arabia, chukua namba ya relative wako mwenye ako WhatsApp, piga hizo vitu zako picha, passport, piga picha, piga picha contract, because hiyo msichana yeye anasema vile alifika kwa ofisi hivi, bosi wake kwanza vile walifika airport waliambiwa wapeane contract na passport zao, na hizo vitu vile bosi wao alikuja kwa ofisi alizipewa yeye, hazikuwa kwa mkono wake. Unaona, hata hii namba ya madam, kwa sababu nilimwambia siwezi fanya kesi kama una namba ya tajiri wako, juu anatumia hiyo namba ya huyo Muindonesia. Nikamwambia siwezi fanya kesi kama una namba ya tajiri. Nikamwambia hata kama itachukua long aje, so long as upate namba ya tajiri. Sasa hata vile akijaribu kutafuta hiyo namba aliiona kwa deliveries, ndio alitoa hiyo namba akanipatia. So at least I have all the information even kwa hiyo location penye wako. So nataka kuambia watu tujaribu kuombeana mema. Kuna watu wanapitia mambo mingi behind the scenes, lakini I'm just praying that all goes well with that lady. So nimewaalert kwa sababu I think hizo ni vitu zenye zinafanyika behind the scenes. Kama unaona walichukua simu yake, walichukua kila kitu, like ako kwa world yake. Na niliongea na familia yao nikaona wako frustrated sana, but we are not giving up. So niliona tu nikifanya hiyo kesi leo juu ofisi hazifunguliwi, maybe watamfanyia kitu, na kama alienda polisi, imagine alienda polisi lakini polisi wanamfungia na kuanza kumabuse, kumshikashika, kumuingiza ingiza mikono, alafu wanamrudisha kwa the same house. So kuna watu wanapitia mambo mengi behind the scenes, lakini hatuendi kunyamaza. Na ndio naambia watu pigeni picha, pigeni picha contract yako, mahali utaona jina lako hapo ndio kuna namba ya boss na kuna passport namba yako, na ukiwa hapo nje namba ya passport ndio inakusaidia, ndio inakutambua. Juu ikiwekwa kwa system utaonekana, utajulikana uko wapi.
So hakikisha umepiga picha hata kama una smartphone. Niko sure huwezi kosa marafiki wenye wako na smartphone nyumbani. Kuna watu wengine wanaenda kujificha, hawataki kujulikana, wanaenda Saudi Arabia. It is better hata ukijulikana umeenda Saudi Arabia, lakini huwe umepeana information kwa trusted person. In case of anything unaweza kusaidika. Na sitachoka kuambia hivyo. In case of anything unaweza kusaidika.
Lucky mama, Lucky mama, kuna hapa demo anajiita, kuna hapa msichana anajiita Aisha, Aisha the bad girl, anasema ati amefanya 6 months na amelipwa tu miezi 4 na miezi zingine akapo kwa comment section, miezi zingine hajalipwa miezi 2.
Yeah. Yes. Apande juu. Apande juu.
Panda juu na akiuliza tu wampei. Hao watu kibembelezana nao. Panda juu Aisha.
Aya, Pretty G. Pretty G pia hajalipwa 3 months amesema, ama mimi ndio nimesikia zangu.
Yes, ma'am Debra.
Aisha panda juu.
Mambo,
Poa sana.
hebu tuambie mambo ulikuwa unaandika hapo comment section.
Mi boss wangu hajalipa for 3 months na nikimuuliza salary ananiambia eti ukienda nyumbani nitakupea juu ati airport huwezi enda bila cash money.
Yeah.
So hapo sijui.
Umekaa hapo kwa muda gani mama?
Namaliza contract ya January date 11.
Kwa hivyo miezi ingine yote ulikuwa unalipwa?
Nalipwanga at no. Huwa inakaa for 2 months then ananilipia nusu, zingine zinakaa hadi next month inaongezeka tena ananilipa nusu hivyo.
Na sasa ako na deni yako ya pesa ngapi? Nancy, I think nimesoma inbox yako. Namba yako ndio imeisha na 33. Eh. Ako na pesa yako ngapi vile tunahesabu? Hiyo story yako nataka kuisikia vizuri.
Ya 4 months.
Eh?
Sahizi ni 4 months.
Hiyo ni red flag kwanza.
Na nowadays amechange sura sana.
Hiyo hata
So ukimwambia kitu anakulenga.
na uko comfortable.
Yeah, no, hapana.
Hiyo miezi 4 kwani wewe hauna mahitaji?
So nikimwambia yeye ananinyamasia every morning juu yeye anafanyanga kazi. So every Thursday anakuanga nyumbani.
Acha ni hapo huyu. Unajua mimi nasikia Pretty nikuja hapo nikugonganishe hata kama niko na nyundo. Na sasa kwa nini una feel comfortable hivyo na mtu ako na pesa yako mama na umetoa jasho?
Lakini mama, unajua shida ingine. Unaona kwa hizi nyumba ukifika, kitu ya kwanza ongelea mshahara. Ongelea tu mshahara, hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukishamaliza mwezi wa kwanza iishe, siku ya pili ya tatu waambie uko na shida unataka pesa. Wakwambia tu kesho sasa unalala ufanyi kazi mpaka vile watakupea hizo pesa. Hao watu wanapenda kubeba watu ufala sana. Wanadhani sisi tunatumia mafuta tatu mimi.
Na ndio nataka watu wapatie huyu mafundisho kwanza, akikuja kama atakuja mshene ingine atuambie mimi nilifanya hivyo na nikalipwa pesa yangu. Lakini Pretty, si wewe unachokoza Mwarabu. Unajua vile Mwarabu inamuumanga hata akikupea hiyo 900 at the end of the month. Unajua vile huwa inamuuma. Nancy, utume request. Nancy, tuma request. Unajua Mwarabu vile hata anakupea hiyo 900 at the end of the month inamuuma, anaumia. Sembuse akisha kuwekea ya 4 months, 4 months unajua ni pesa ngapi? 3600 Saudi riyals.
No, niko Oman.
Au uko Oman.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni pesa ngapi? Unalipwa kwa mwezi pesa ngapi? 80.
Nalipa 100.
400.
Ah, 400. Kwa hivyo inafaa kukua pesa ngapi ya Kenya?
No, 100 real.
Ha?
400 hiyo ni 400 miezi 4.
100 real. Yeah.
Kwa inafaa ikuwe pesa
100 real hiyo ni 30, ni 100 real hiyo ni 30 34 hapo 34K, yeah.
times 4.
Times hiyo ni
Alafu sasa na vile Waarabu wa Oman nasikianga wanakuanga wagumu. Atakupea hiyo pesa yote.
Hadi sijui.
Hujui ama wewe ndio unamchokoza. Mimi hata sioni kama Mwarabu wako ako na shida. Mi naona wewe ndio uko na shida.
Unajua Waarabu vile wanakuanga wabaya wakiitisha mtu pesa yake awalipe akitaka kurudi nyumbani hata kama ni mgonjwa.
Anamwa
Unajua vile wanakuanga wabaya. Mtu anasema unilipe 300 riyals.
kabisa.
Yaani watu wanachanga pesa alafu wewe umesweat, umetoa jasho, alafu ako na pesa yako. Hiyo ni more than 120,000.
Alafu anamuonesha tena
So jana nilimwambia, yeye akaniambia nitakupea siku utaenda airport.
anamwam usikubali hiyo. Alafu unaamuka asubuhi unarauka unafanya kazi. Inaweza lala nikakaa mkali. Mi kwanza kwa pesa unanijua. Mi kwanza niko na shida 100. Niliwapangia mashida zote. Siku ya kwanza tu nianza kulia mashida.
Lakini huyo Pretty ndio mchokozi. Yeye ndiye anachokoza Mwarabu tu. Unachokoza Mwarabu aje mama na huko unafanya kazi na si uache kufanya kazi uone reaction yake. Yaani mtu ako na pesa yako 120,000 Kenya ni money plus. Alafu unaenda kufanya atakupea ukienda airport. Kwani hao watu wote wenye wanatokanga Oman kila siku wanaendanga na cash airport?
Shida unajua nini laki mama, hao wasichana wengine wao wanaogopa hao watu. Yaani unajua pia watu wako na ile face ya kutisha. Sasa ukikuwa mgeni unamuogopa. Unamuogopa, lakini the first time ukiingia kwa hiyo nyumba uoneshe ile sura yako kali, hao watu wanakuogopa. Mi kwanza kwa pesa sitaki mchezo.
Lakini Pretty ni
Yes.
Miezi 4
bro. Pretty ni bro amekaa anaenda kumaliza contract Januari. Huyu ni mtu amekaa sana na aje sasa, kwani walikupulizia nini yenye inakaa kufanya mpole? Ama uliwaambia umetosheka na pesa?
Lucky Mum sasa.
wameshampima, wameshapima akili yake, wameshampima.
Nilikuwa nalipwanga on time nikifika. So this year saa ndio si kulipwa sasa, ananilipanga like 2 months, analipa yote 2 months, 3 months hivyo.
Hapana.
Ukiambia tunasema ati hana pesa sijui.
Hiyo ni red flag. Hiyo ni red flag mama. Hiyo ni red flag. Na akienda kazi pia wewe unafaa ulale akuja apate hujafanya kazi. Akuulize the reason, mwambie watoto wako wamelala njaa, yaani huna shida.
Ah, mi kwanza
Hebu deal na Pretty hapa wenye watu wenye mko kwa box, hebu mpatie nini? Mpatie advice. Kuna mtu anasema wakale kawaida ni waoga. Agi, hope this is the last message umemention hapa.
unajua
Asiendelee kufanya kazi, akatae
ona Pretty
Ngoja, ngojeni kwanza mtu asiongee.
kabisa kufanya kazi mpaka wamlipe.
Ngoja kwanza nisione mtu yeyote akimention mambo ya ukabila hapa kwa issue, tutakosana.
kabila. Unaona
Hakuna mambo, sisi wote ni maids, we are speaking the same language. Usione mwenzako kama Mkale, kama Mkikuyu, kama Mkisii, hiyo it makes sense.
kweli.
Tunataka kuongelelea mtu mwenye ako team strong, amejificha kwa group ya watu wa team strong. Hakuna vile unaweza jificha kwa team strong Pretty na unafanya kazi for free.
Lucky mom, mi naona huyu msichana unaona huyu msichana kenye wanampangia, wanataka pengine a complain vile wanajua kuna pesa yake miezi 4, alafu amkatie ticket wamfukuze hivyo.
No?
Ndio plan wanafanya.
Na si sasa yeye anafanyia tumbo kwa nini?
Eh,
Mbona anafanyia tumbo Pretty?
utaenda kudai pesa utaenda kudai pesa alafu wanakukatia tiketi, wanakuambia enda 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 enda, tuna pesa, alafu naenda free hivyo, pesa zako zikibaki nyuma. Kitu ya kwanza, kesho usifanye kazi, lala. Wakuulize nini, waambie mimi niko na shida, nimefiwa. Weka hata mtu enda TikTok, enda kwa play, download mtu kama kwa hospitali anakufa, waoneshe, waambie mimi, ama tu ndugu yako ama mtoto wako ama mtu yote, waambie mama yangu anakufa ama ndugu yangu anakufa, nataka pesa. No money, no, no flus, no kazi. Hivyo ndio ufanye, na unaingia kwa room yako na ukae unyamaze. Tena kama mkano uangalie kwa macho, usiangalie chini ukiogopa. Just stand for yourself. Hakuna atakusimamia kama mwenyewe hujajisimamia. Nani atakusimamia? Hata like mama anataka kujisimamia kwanza. Wewe unakuja hapa kufurahisha Mwarabu na unajua uko na shida.
Obvious.
Uko na shida imekutoa Kenya. Kesho usifanye kazi. Yake nasikia hasira na hawa watu. Kesho usifanye kazi.
Hata hivyo afadhali tu akatishe hii miezi kushinda afanye miezi yote na hata lipwa. Afadhali tu urudishwe nyumbani sasa ukiwa na deni yako ya miezi 4 kushinda ufanye hii miezi ingine imebaki sijui ifike sijui 8 na ukose kulipwa.
Hata
Afadhali umalizie mapema.
watamwekea tu kitu.
Akimaliza contract watamwambia wamemkatia nayo ticket. Hii.
Hiyo ndio kenye napanga wanapanga kumfanyia.
Ehe.
Watamkatia ticket waseme sasa rudi Kenya. Hao watu wanabebanga watu ufala. Kesho usifanye kazi na uambie unataka, alafu wanatumia sisi Waomani watu wengi hatuna ofisi, tulikuja direct. So they use that advantage ya sisi kukuja direct kwa nyumba. Sababu watu wengi wamekuja direct na wajui penye ofisi ziko. Sasa they will use that. Watajua utalilia nani? Nobody utalilia. Wewe mwenyewe uko na kujisimamia, ujue shida ilikuleta. Si kuja hapa kufanyia watu wako na pesa.
Kukuleta kwa hiyo nyumba si walijua uko na pesa. Sasa mbona wasikupe pesa? Kesho usifanye kazi. Hivyo ndio niliambia rafiki yangu.
Kuna mtu anauliza, kuna mtu anauliza huyu anasweti kweli akifanya kazi?
Na si ndio yeye ametumiwa pesa. Usifanye kazi kesho.
Huyu anasweti kweli akifanya kazi? Anatoanga jasho, anatoanga jasho.
Ai, kazi ya
Akimam sasa.
Poa.
Okay, mi naitwa Aisha, niko Dammam.
Mm.
Nilikuja Saudi mwezi wa 4 date 15.
Mm.
So huwa nalipwa after 2 months, after 2 months ndo huwa nalipwa pesa zangu. But huwa nalipwa on time.
Mm.
Date 16 nakwanga nimetumiwa pesa Kenya.
Mm.
But si nilikuwa nafaa nilipwe on Thursday, mpaka saa hii sijalipwa.
Mm.
Ukiuliza madam anakwambia tu okay, na huwezi ongea na huyo mwanaume juu alikwambia mwanaume wake usiwahi muuliza anything. If uko na shida yote unauliza bibi. So bibi namtumia text, ukimuuliza direct ana shout. Niko na 2 months na sijalipwa.
Hiyo inakuanga kitu rahisi by the way. Ukiona bibi anakukatazanga usiongee na Waititu, huyo ni mwanamke mbaya. Huyo anaweza kuwa anakuhangaisha for nothing na kuna vitu zingine bwana yake hawezi jua. Sasa wewe Aisha, nataka ufanye hivi. Ngoja wakiwa na wewe, si hujaenda kuongea na bwana yake kando, umungoje huyo bwana yake. Sasa ile wako na bibi yake, uende usimame pale, uambie mimi nataka pesa yangu. Like unaongea hawezi kukataza hapa akwambie nilikwambia usiongee na bwana yangu. Unasimama pale unamwambia nilikuwa nadaisha haki yangu. Usingoje ati utafute baba, wangoje wakiwa wameketi pale. Unaenda kama mwenye ajui kama yani unamsurprise. Unamsurprise tu. Unasimama pale unasema baba, mimi nataka kurudi nyumbani, nataka kurudi ofisini maana nimefanya kazi for free. Yaani usimpe chance ya kukwambia ati elezea elezea. Wewe unaenda pale kama mwenye alikuwa ready na kuweka tu, unaweka tu maneno yako laini, unaweka tu laini, hata usingoje ndio hata akienda kukuuliza ulishamaliza, sasa ni kujirudia.
Kabisa.
Unasema sijalipwa miezi 2 na siwezi fanya kazi, watoto wangu wanahangaika nyumbani, period. Alafu hiyo bibi ataibika next time hata kuchezea.
Huyo mwanamke ni kama alipewa pesa ama akakula.
Sasa saa hii unaona saa hii tangu Thursday aongei na mimi, amejam, anaongea na ule msichana alitokanga huku. Kila saa nasikia tu anaita watoto, "Come talk to Tatu, come talk to Tatu." Sasa like ananionyesha anaongeanga na huyo msichana mwenye alirudi Kenya.
Mimi hata hiyo kitu haiwezi nishtua, hata ongea na yeye. Mimi na kuambia kitu kingine tofauti. Wewe hata usimbebe kama anaongea na yeye ama ongei. Jasho lako, jasho lako je, jasho lako je? Wewe mtime, si anajifanya mjuaji. Wewe mtime bwana yake akiwa pale, mwambie siwezi fanya kazi for free.
Hao watu
Alafu nyinyi watu mkiomba pesa, usiombe pesa na hiyo sauti yenye unaongea nayo Aisha.
ati ya upole.
Unaongea, unaomba na ujasiri pesa yako, kwa sababu hiyo ni haki yako. Watu waache kuogopa, watu waache uoga kabisa. So usema ati alikataza, alafu usibeba ati anaongea na ex maid wake.
Alafu penda
Hiyo hata isikusumbue.
Hiyo sinanga nayo haja.
Wewe ndio uko saa hiyo.
Kitu niko tu nayo haja ni nataka pesa yangu juu unapata unaosha ukuta per week mara mbili, unafanya thorough cleaning kwa nyumba, watoto, nyumba ni kubwa, second iko na nini floor mbili, kuosha nje like unafanya kazi, unafanya double work per week unafanya double work, hizo kabati unafanya kila kitu. Then ikikuja kwa salary saya na kuchelewesha like sielewi.
Unajua Aisha, acha laki mama, acha nimwambie hapo. Unaona Aisha amesha kupima, ameshasoma weakness yako. Ati weakness yako ni hii, ukimwomba pesa anakimbia mbio, anaongea na ule mfanyikazi mwingine, ufeel bad, uogope pengine anaenda kurudisha ule wakufukuze. Usiogope hiyo ama kurudi kwa ofisi, usiogope. Stand for yourself. Usimudai pesa kama ako peke yake. Ongoja senye bwana yake amerudi na ufike pale mbele waambie mimi niko na mtoto, niko na shida, mama yangu ako mgonjwa ama dada yangu ni mgonjwa ama mtoto wangu ni mgonjwa, mimi nataka pesa. Kesho kama hujanipea pesa siendi leo kama hujanipea pesa kesho sifanyi kazi. Na unaingia kwa room yako unafunga mlango na unanyamaza. Nasikia? Na usifanye kazi kuanzia hapo. Kataa tu kabisa.
Kuna huyu Jane anasema mimi natemewa hadi mate na watoto. Alafu unangoja hiyo mate inakuangukia. Watoto wanaweza kufrustrate sana. Hao watoto wa Kiarabu wanaweza kufrustrate sana by the way. But usiwapee chance ya kufrustrate hivyo kwa sababu huwezi kuwapiga.
Ukiona mtoto anakuja kukutemea mate, kama unaweza mtukana hata na Kikisii, jaribu hiyo na umtolee macho. Juu kwa wengine hata ukienda kuambia mzazi wako atakwambia huyo ni mtoto.
Mi wangu wale wananipiga. Mtoto 5 years mi ananipiganga.
Okay, mambo.
Poa.
Poa.
So mi nilikuwa nasema okay, mimi niko si yuko direct, niko door to door, lakini kwa na advice ya dada zangu. Mimi nimewahi pelekwa police station. Kwa nini? Nikawa nimechukuliwa nyumba mwezi 6. Kufika mwezi wa kwanza wa venye nilifika tu hivi wakanipea 4 450 rial kama hadia.
Nini imefanyika na Mm.
Nasema wakanipea 450 450 rial wakawa washanipea
Watu wa tap tap screen, nimeona watu 119. Watu wa tap screen kama mmekujia mshene tafadhali. Tuendelee Zainab.
kaa washanipea hiyo 450 rial ilikuwa wakati wa ilikuwa inaelekea Ramadhan, wakanipea 450 rial. So akawa ameninunua 6 months. Alikuwa na watoto wawili na baba na mama, watoto watatu. Hao watoto wanasumbua, uamke ufanye kazi umalize. Ukimaliza kazi mama anakuweka hapa eti ukae uchunge watoto. Nikakaa hiyo mwezi wa kwanza, wa pili, nikawa nataka nitume pesa Kenya. Okay, natumia Skype kutuma pesa, lakini sasa hiyo Skype yangu haikuwa inafanya na sikuwa nimepata igama. Saa nikawa nataka niende bank wanisimamie juu unajua kama hauna igama huwezi tuma pesa. Sasa huyo bosi wangu alikuwa anisaidie kuniwekea, nilikuwa nataka niweke kwa simu inaitwa Wallet Bank. Sasa mama akakataa eti mzee hayuko, akapea driver pesa eti anipelekee banki. Sasa kupeleka bank wakaenda wakanitumia direct Kenya. Ah, nikawa nimekasirika. Nikawauliza sasa kama sina nafasi ya kwenda niweke pesa bank itakuwaje? Huyo mama akawa sasa akaona eti ni yani sasa eti ukikasirika naye sasa anakasirika zaidi na ashanifanyia makosa. Ah, nikasema sasa afadhali mnirudishe ofisi. Kuambia nirudishe ofisi wananiambia eti wanipeleke police station. Nikawaambia mnipeleke tu. Sasa hiyo wanajua sina pesa, wakataka sasa wananiambia eti kitu utafanya sasa turudishie pesa yetu, na mimi sina pesa. Sasa nikamwambia mimi sina pesa, tuende ofisi tuandikiane huko, nikipata salari ya mwezi ingine nitawarudishia. Wakakataa. Ndio kukataa. Nikasema ndafanya aje na hiyo nyumba sitaki kufanya. Tukatoka tukafika kwa gate, msee ananiambia mambo mingi mingi. Akanirudisha, akaniambia sasa turudi, kama huna pesa turudi. Ah, mimi nikamwambia, nikasema sirudi. Tukashuka chini, yani nikashuka kama mwenye nataka nitoroke sasa ndio aone sitaki kuishi kwake. Nilistukia niko police station. Kufika huko wakaniuliza ni nini, nikawaambia nilikuwa na pesa yake ndio, lakini mimi sina pesa saa hii na ninataka wanirudishe ofisi, tuandikiane huko niwarudishie pesa yao. Polisi wakaniambia muandikishane hapo, tukaandikishana nao hapo polisi, akanirudisha ofisi. So hao watu si watu wa kupembeleza, na kama unaona mtu anakusumbua unapiga hesabu yako. Kama huyo mwenye amesema eti 4 months anadai hiyo pesa ni nyingi, ni nyingi.
Kuna
Tutakuombea tu, kama itatoka ni sawa, lakini pesa ni nyingi.
huyo ni joka.
Aya, kutoka Kenya unaambiwanga mwezi ikiisha, mwezi ikiisha tu hivi itisha pesa yako, lakini ungoja mwezi moja, wa pili, wa tatu, wa nne, surely na venye maisha ni ngumu, hiyo ni makosa.
Huyu Pretty ni joka. Wacha nisome comment hapa. Kuna mtu anasema like mama akitusaidia ofisi Alimira United hatuna chakula na tunateswa. Namba yangu iko kwa screen 0727846930. Na unakuja na nini at least unanionyesha ni wangapi, kwa sababu kuna msichana jana juzi alinitafuta akaniambia like mom, ulianikanga ofisi yetu tukasaidiwa. Sasa hii at least walikuwa watu wengi karibu 8, lakini ni mmoja alikuja kuniambia hata kama walisaidiwa, ikiwa mko kwa jumla na mmeona namba yangu kwa screen hapa kwa show, hatuwezi kuwasaidia, maybe ni kutamka tu, but mnaweza nitafuta kwa inbox muniambie this is our situation, iko hivi na hivi. I will just try penye naweza nione kama mtasaidika, kwa sababu nasikia hizi ofisi za Saudi Arabia hata sio hata Oman, chakula ni shida, chakula ni shida, na wanapokonya watu simu juu wanajua wataexposiwa. So watu wanapitia mambo mengi behind the scenes huko kwa ofisi. Ndio naambianga mtu ukiwahi jipata deportation, mbele kuzuri, usiangalie nyuma ati wacha nirudi kwa ofisi nitafutiwe kazi. Hiyo kataa.
Kwa sababu ofisi watu wanateswa sana, watu wanateswa na wanapitia maisha magumu. Huo ndio ukweli wa mambo. Yeah.
Kwanza nasikia ofisi za Oman ati wanachapa watu.
Guy, kuna msichana alichapa mwingine amemumwagia damu. I think ni vile tu nimekuwa free sasa nitaanza. Alipasua kichwa, nguo ziko damu peke yake, msichana mwingine Mkikuyu. Sitaki kukuwa tribal but ninamuleta hapa juu hata watu wa kwao wamuone. Anachapa wasichana kwa ofisi ya Sohar. Kama kuna mtu ako kwa ofisi ya Sohar, at least aniletee information kwa sababu hiyo msichana alimpasua, alimpiga na ile mopa ya nini hiyo mti ya mopa hiyo. Huyo msichana akatokwa damu, nguo zake zilikuwa damu peke yake na wakamtupa nje. So kama kuna mtu ako kwa hiyo ofisi ya Sohar anajua huyo msichana mwenye anapiganga watu, because ni walinitumia picha zake hapa na nitamuexpose lazima, because badala ya usaidie Mkenya mwenzako unadanganywa na Mwarabu. Mwarabu anakulalisha pale, akisha kumwagia hiyo maji yake inaingia kwa kichwa yako, unakuwa wazimu, unaanza kuona wenzako kama ni enemies, unaanza kuwapiga. It is not making sense kabisa.
Uko-
Watu wanakapitia. Imagine mtu ati ameenda Oman kwa ofisi, ameenda Saudi Arabia kupiga Wakenya wenzake wenye wako na shida. Hapana, hai make sense. Badala tuleleane, sisi ndio tuko na shida, tumekuja kutafuta, uhurumie mwenzako, unampiga. Na imagine mtu unapiga ni mwanamke mwenzako, nyinyi wote mmepotea njia, mnatafuta green pastures. I make sense. Kuna mtu anasema but wa Oman ni maskini. Maskini kuna wengine matajiri, sio watu wote, ni kama Kenya tu.
Sio Oman wote ni maskini. Kuna watu wako na pesa. Yeah, kuna watu wako na pesa.
Halo, mambo.
Poa sana Maria.
Mimi nawapea wenzangu advice hata kama mimi nilitoka nje kwa sababu mimi ndio mmoja wao, ningerudishwa hiyo ofisi yenye niliteseka wiki mzima bila kukula bila nini. Sasa kupata bosi na tena naambiwa eti niko na TB, nauliza na mimi sijai gonjeka yoyote. Alafu Mwarabu mwenyewe ananiambia eti wacha nikurudishe kwa ofisi, eti nikikurudisha kwa ofisi ukifanya nini utibiwe ndio nikurudishe. Nikasema mimi niende kuteseka huku vile niliteseka, nikawaambia nirudishe Kenya, wakakataa, wakaniambia nitafute pesa eti nijilipie tiketi ya kurudi Kenya. Nikasema siwezi rudi huko. Nikasema kitu nitafanya mimi nilifanya mlive, nikatoka nje, saizi niko Salala, nafanya kazi. Kifika wakati nitasikwa nitarudishwa tu Kenya vizuri, kwa sababu ilikuwa niende kuteseka kwa ofisi na sina pesa ya kwenda kulipa nijilipie tiketi ya kurudi Kenya. Saizi ofisi ni mbaya, ofisi za Oman ni mbaya kabisa, ni ngumu maisha uko kwa ofisi ni ngumu.
Na saa hizi unasikia aje kiafya? Afya yako saa hii iko aje?
Ah, mimi niko sawa nani mpaka nimemaliza miezi 8. Mimi niko sawa, sijai gonjeka, niko sawa.
Sasa hiyo TP walikuwa wanasema ilitoka wapi?
Hata mimi ndio nilishindwa nani laki mama, ndio nimeshindwa hata mpaka saa hizi nastuka mpaka saa hizi. Mimi sijai gonjeka, niko tu sawa, afya yangu iko sawa.
Wewe ulikuwa unataka kutolewa figo. Ulikuwa unapelekwa utolewe figo.
Mimi nilisema rafiki yangu Mkikuyu ndiye alisikia madamu akiongea, alikuwa anafanya kazi kwa sista yake. Vile alisikia akaniambia, Mariam, unajua utarudishwa kwa ofisi, utarudishwa kwa ofisi na ofisi ulisema ni mbaya. Kitu nitakupea mimi, nitakupea advice kama ni mbaya ni mbaya, toka nje. Mimi nilifanya mlive kwenda nje juu nilikuwa nimemaliza miezi 2 peke yake. Kutoka hiyo miezi 2 mpaka saizi, mpaka hii mwezi wa 10 niko nje, nafanya kazi za lala. Saa hii vile nasema niko kazi, wakati watanirudisha Kenya ni vizuri.
Na hiyo maisha ya nje imekupeleka aje?
Mimi hata sijairudi mwenye alinifanyia mlive, sijairudi kwa darara. Mimi nafanya nikimaliza mwezi na kama ni miezi 6 nikimaliza nawaambia nipeleke nyumba ingine. Sitaki kurudi kwa dalala kwa sababu huku kuna majaribu. Huku kuna majaribu. Sasa mimi vile namaliza nampigia simu namwambia Si nimemalizana na hapa nitafutie nyumba ingine, nikielekea kumaliza napelekwa nyumba ingine. Namaliza miezi 2 nitafutie nyumba ingine, nipelekwe nyumba ingine. Hivyo hivyo ni change mpaka nifike wakati nitarudi Kenya nirudi.
Nani nani anakutafutia hiyo kazi ukishamaliza miezi 2? Waarabu wenyewe hao?
Si ni huyu darara mwenye alinikembuiza, si ni yeye?
Oh, nilikuwa nashangaa tu Mwarabu anakupeleka pale.
Kwani Maria mnajuana na SK ni aje? Ni kama mnafanya kiazara pamoja. Ni aje anakuuliza kama umefika hapa.
Ananiuliza, achana ni SK anakuanga hivyo. Unajua Wakisii tumekuanga maneno mingi. Ndio maana unaona mimi sitakangi laki mama nikikuja kujipanua kuongea kwako. Kwa hivyo nimepigwa vita kutoka nje, nimepigwa vita kutoka kwa Wakisii, nimepigwa vita, utaki kujieleza. We foolish, unapigwa vita kutoka nje. Sasa mimi ndio maana nimesema kama watu wetu mko Omani, Omani ni kubaya. Ofisi ya Omani ukirudishwa saizi, mtu unaenda unakaa huku, unakaa huku hata hakuna chakula, mnalala hivyo, kunguni ndio hizo. Nilikaa kwa ofisi wiki mzima nilichionea. Ndio maana nikasema siwezi lala kwa ofisi, siwezi rudishwa kwa ofisi.
Kwani mko na hadi kunguni kwa ofisi?
Ai, ofisi we, ofisi sio mahali, ofisi sio mahali kwingine. Mimi niliteseka kwa ofisi bila kukula, mkikunywa breakfast, mkikula lunch mpaka tena kesho lunch tena kamchere, sio mchere, kakitu tu mnaonja. Ndio nasemanga maisha ya hapa, mimi nataka tu Mungu anisaidie nifanye fanye hivi, nikichenji chenji nyumba kama ninachenjiwa, nikimaliza nirudi nyumbani vizuri nione watoto wangu. Juu ningeenda tu niende kuwekwa huko kuteseka.
Amina. Amina, but sasa nataka utuambie hiyo majaribu yenye iko hapo nje yenye wewe umeogopa kurudi kwa dalala. Unaweza tukuzia majaribu kidogo because we are learning.
Acha niingie kwa room, naingia kwa room ndio niwaambia nimemaliza kazi kitchen.
Oh, sawa. So watu wa tap tap screen, kunguni ndio fomu, hukuenda ofisi hakuna kulala hadi asubuhi.
Ma'am,
Kwa hivyo ni fomu ya ofisi.
Lucky Mum, niko na swali.
Auliza.
Nilikuwa nauliza kama ina expire for how long?
Ikama ina depend boss wako alikuchukulia gani. But ikiwa wewe ni domestic worker unaweza chukuliwa ikama ya 1 year ama 2 years. Na ikama huwa inachukuliwa after 3 months after ile visit visa ime expire. So the fourth month unafaa huwa umechukuliwa ikama. So kama boss wako alichukua ikama na 1 year ya 1 year, then it means after 1 year anafaa kurenew. Sijui kama wewe ndio uliuliza swali ya ikama.
Nimefika.
Eh.
Hebu tueleze kwa sababu niliona kama unasema ikama yako ime expire na hujamaliza contract, so hatujui ulikuwa unamaanisha nini. Like mom, please ongelelea hii yangu, mi niko na 4 months sina ikama na bado sioni dalili, then Waititu wananitaka.
Wa,
Utapanda hapa juu tukae mshene. Lakini ikama sasa sijui Masi uko Saudi Masi ama uko wapi?
wacha niwaambie
Masi uko wapi? Okay, Maria tuambie, atakuja tu. Maria tuambie, tunataka kujua majaribu yenye iko pale nje kwa wale watu wenye wako Oman.
hapa nje mimi nawaambia kuna majaribu. Kama wewe unapenda familia yako, kama unapenda familia yako utafanya nini? Utasuia nje kuna raha, nje kuna raha, nje kuna raha, kwa sababu wengi wao wanatoroka kwenda nje.
Mm.
Kuna wengi wanatoroka kwenda nje kufanya nini? Yani ile raha yenye waliacha Kenya, wanataka hiyo raha tena.
Mm.
Mtu unapata kama mimi nilipata majaribu ingine, tulienda kwa nyumba kwa darara.
Mm.
Ndio maana nilikataa, siwezi enda kwa darara mimi saa hii. Mungu anisaidie, saa hizi niko kwa darara Mwarabu, siendangi kwa darara au wa Kenya.
Mm.
Niko kwa dalala Mwarabu saa hizi.
Watu wa tap tap screen lazima ujue, lazima utuambie hiyo shida yako ndio usipite nayo. Watu wa tap tap screen kwa sababu tunataka kujua hiyo shida ya Maria. Ukiona mtu amefunguka anataka kusema kitu, ujue tu unaweza saidika.
Sasa wakati tulienda, tulikuwa na my sister, tukaenda nyumba ingine.
Mm.
Vile tulienda, alafu hatukukuwa na pesa ya kuhostiwa, ilikuwa 20 riali, hatukukuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Vile nilienda nikafika, alafu sister yangu na yeye, rafiki yangu na yeye alikuwa na 15 riali, mimi nilikuwa na 10 riali.
Mm.
Huyu mtu alafu akatuambia eti kama mumekuja hapa, mimi siwezi wakuliza bila kulipa.
Mm. Kulipa.
Hapa kwangu nakuanga na wageni.
Mm.
We, wageni ni nini?
Mhm.
Black mama. Uuze mwili yako 5 riali one sort moja.
Mm.
5 riali. Nilisema siwezi na siwezi, afadhali tulale njaa. Afadhali tulale njaa.
Mm.
Sasa mimi na huyu tulikuwa wanne, wawili, huyu mwenye nyumba na kuna mwingine na yeye anauza.
Mm. Mm.
Ikafika mahali sasa tunaenda, tunaambiwa, tunafika, alafu tunaambiwa client anakuja. Tunarudi kijani, hakuna ni ile joto iko juu, yani mpaka tunajiuliza hii ni maisha gani? Tunaamuswa hata saa 8 ya usiku, client anakuja.
Mm.
Juu hiyo ndio kazi yake.
Mm.
Tukasema Mungu, si utupee kazi.
Huyo client akikuja anaangukia wapi sasa? Huyo client akikuja mnaamuka muende kitchen mpeane space, ni room moja mnashare.
Kila tupeane space mwenye client afanye kazi ya alipwe. Anasema sasa tutakaa na nyinyi, mimi mnisuie kazi yangu. Tuling'ang'ana, tukang'ang'ana siku 3, siku 4, Mungu akatujalia tukapata kazi. Tukaambiwa eti kuna kazi Salala mtafanya, tulikuwa Muscat, kuna kazi Salala mtafanya nini, mtaenda. Kwa hiyo Salala mahali tulikuja kwa Mwarabu sasa mwenyewe. Mwarabu mwenyewe yeye akona nyumba na ni mtu akona nyumba yake na ni mtu akona vitu zake. Mwarabu wa hapa tu. Tukaingia hapo tukamaliza wiki mzima bila kazi.
Sasa hiyo 25, hiyo 25 ndio mlilipa, mkalipa hiyo 25.
Hatukulipa hapa kwa Mwarabu haulipi kitu. Huyu Mwarabu mwenyewe.
Ah, pale sasa mi nataka kujua pale mi wewe Maria.
Pale tulilipa hiyo 10, huyu pale tulilipa, mwenzangu alilipa 15 na mimi nikalipa 10.
Mm.
Akatuambia hiyo itosi ni wakulize hiyo wiki, hiyo itosi ni wakulize hii masiku zote mko hapa. Juu nalipa nyumba nanunua chakula. Sasa tulikuwa tunakula kama tumekula sapa, tunakuja tena kukula sapa.
Unajua ninacheka kwa nini?
Juu hatukulipa pesa.
Hiyo pesa ya umma ni vile inakuanga, yani ni kama ni shilingi 15. Mmoja akalipa 5, mwingine 10. Sasa naanza kuimagine sasa hiyo pesa, alafu mkakaa siku ngapi hapo? Kwa sababu niko na maswali, najua kuna watu wako na maswali pia.
Tulikaa siku 4, tulikaa siku 4. Vile tulikaa siku 4, akatua sasa ile siku ya kupata kazi, huyu mwenzangu alikuwa na hii nini ya hapa, hii ID yenye tunasikanga hapa. Akasema eti utaniachia wakati utapata pesa utanitumia.
Mm.
Sasa alipakiza nini yake 5 riali, utanitumia hiyo pesa alafu ndio kujia ID yako.
Mm.
Na mimi akaniambia utaacha pagi, ukirudi unilipe 10 riali alafu tumalizane.
Yeah.
Mimi nikasema na sina nguo.
Mm.
Nikaacha ile bagi yenye nikamwambia nimeacha bagi, nikabeba ka kitu kingine, nikajifanya nimebeba kitu kingine, nikaacha bagi yenye ina nguo, ilikuwa na nguo mbili, nikaiacha hapo.
Mm.
Huyu mwenzangu akasema hawezi acha nini yake kwa sababu ako nje ndiye namsaidia.
Mm.
Ikapingana, nikamwambia wacha tutoke kwa amani, tutakutumia pesa.
Mm.
We, hapa nje kuna majaribu wenzangu, mwenye anataka kutoka nje. Aki kama uko kwa contract vizuri, kaa. Kama uko
Na sasa nyinyi watu wa jikoni, mlienda jikoni, hebu tuonyeshe hiyo room yenu ilikuwa inatoshana aje. Mi nataka kuimagine mnaona watu, mtu mwingine anasisimua pale na nyinyi mmesimama jikoni mkifanya nini?
sisi wewe wacha kucheka. Tulikuwa tunakaa jikoni tu sisi tulikuwa tunakaa tu kijani, alafu akimaliza client yake, akimaliza kazi Kama amekuja nini soti mbili, tuongoje amalize soti mbili akuje, akimalizana anamfungulia, anatoka, anakuja anatuita, anasema kuja. Tena saa zile mumeingia kulala, tena mnaambiwa masaa tena client mkuwe ready, kuna client anakuja. Sasa ilikuwa tu every day ni hivyo tu, tulikuwa tunang'ang'ana tu, tunaambiwa client, mnatoka mnatoka, hakuna kupigana kwa sababu una pesa ya hujalipa rent, una pesa ya kukula.
Kuna mtu anaita Tasa hapo comment section ya Tasa.
Sasa hiyo ndio kazi tulikuwa tuna,
Alafu Lucky Mum, unapata Kenya mtu anataka kumtumie pesa.
Kwani
Ukikataa tatu wanakulani. Ai,
ndio hiyo mtu, halafu mtu anakuambia uchinga na makosa ziko
mimi hata unilaani.
alafu sasa Maria wewe, ngoja Maria, tuseme tu ukweli, kusema tu ukweli Maria, nyinyi ni binadamu, mko na feelings.
hapa nje.
Yaani mulikaa miti hiyo time na ni lazima
Sasa utafanya aje nani mtu? Alafu wacha nikwambie, siku ingine mwanaume mwingine amekuja, alafu amumalizie, alafu huyu mwanaume anasema eti wacha niwalipe nyinyi nyote, tulikuwa wanne, eti atutumie wote. Tulisema sisi wawili hatutumiwi. Kwani sisi unatutumia aje eh? Unajua tulikuwa Wakisii wawili na hao wengine ni Wakikuyu wawili. Sasa hao Wakisii tulikuwa wabaya. Akatuambia sasa mtakaa kwa nyumba, sisi tukiuza kilembe yetu mkule.
Hakuna
Tukasema mtaacha tu kutupea chakula. Sasa mahali imefika, hatuwezi jiuza.
umebeba matumbo zenye ziko empty kwenda kwa wenyewe.
We,
Nakwambia hakuna mchezo. Mtu anasema ukiwa na uoga huwezi kuwa na feelings. By the way, kwa sababu hujui ni nini. Juu huwezi jua au watu, imagine hapo ndio watu wanagonjekanga. Juu sasa uko hapo unafulizwa. Hiyo kinembe inafulizwa for free. Unaweza fulizwa tu na hakuna mtu atakulipa. Juu mtu anajua uko desperate, umefika mwisho.
ndio hiyo,
Unaona?
ndio hiyo mtu
Unaogopa kwenda polisi.
Kuna
anatuambia sisi, unajua sisi tunatengeneza kwa mwezi tunatengeneza 400 riari. 400 riari tunatoa 60 tunalipa nyumba. Anasema mimi siwezi enda kutumika, siende kutumika na Mwarabu. Sisi tukamwambia wacha tuende tutumike, kwa sababu tulikuja kutafutia watoto wetu. Sisi tulikuja kutafutia watoto wetu, lakini yeye alituambia mimi siwezi tumika.
ai, mimi siwezi. Siwezi chezea mwili yangu.
Huyu anasema niko na 3 years but naweka pesa yangu cash, naweza change airport, unaweza change. Lakini nakwambia, so wale watu wenye wanafikiria kutoroka, life outside is not easy. Ndio maana nimepatia na Maria nafasi ya ongea kwa sababu yeye at least ameona, isiwe ati ni kuongea na mdomo.
It's not easy. It's not easy. Nimekaa miezi ngapi kutoka nilitoka mwezi wa tatu mpaka saizi ni mwezi wa 10. Umesikia nimekaa miezi ngapi nje? Nje lazima ukuwe mtu mwenye mvumilivu na usikue mwenye unataka kuwanyanya. Ni ngumu hapa nje kama unataka kuwanyanya wanaume wako nini watu wa gani hawa wa Nigeria.
Bangladesh
Nigeria wako, Nigeria wako.
na wa Bangladesh hawana chochote.
Alafu unaambiwa eti wa Nigeria ndio Mnigeria eti akikulipa hiyo soti mbili, yeye anakukula kama mwenye amekukula soti 10. Lakini hao wengine eti wako na kakitu kadogo. Mimi nilimwambia hata kama akiwa na kale kanakaa kama kidoraka kangu kadogo, siwezi, siwezi. Maishani yangu siwezi fanya hiyo kwa maisha yangu.
So wanataka jembe inalima.
Juu niko na mzee na niko na watoto.
Hii. Wewe sio kurahisi.
Mariam sema tu Mariam aseme tu ana ile roho ya usharati. Kuna tu ule mtu ana roho ya usharati na kuna ule mtu ako na roho ya usharati.
La, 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 siwezi fanya. Niko na mzee, mpaka niliambia mzee wangu hapa nje, hata kama nilikuja kutafuta, mimi nilipigia mpaka mzee wangu nikamwambia, hata kama tulikuja kutafuta mtuombee mahali tuko tutaweza ingia kwa sababu tumekosa ya kukula.
Kuna huwezi.
Na nikasema Mungu, mbona niingie kwa hiyo majaribu? Mtu anatumiwa na wewe hiyo kijiti yenye imekula huko, na wewe utumiwe. Hmm?
Na ugonjwa je sasa? Ukipata ugonjwa
Na ugonjwa hujui, eti msichana ako na makondomu anakwambia wacha nikutolee kondom. Nikamwambia siwezi kuliwa mimi tangu nisaliwe hata bwanangu acha inikula na kondomu. Nilimwambia siwezi kuliwa na huyu sio bwanangu ananikula.
ah, wako na roho ya usharati.
Nilimkataza kabisa,
Si kila mtu ako na roho yake.
nilimkataza.
Akasema hapa, akasema mimi siwezi enda kutumika na Mwarabu. Nikamwambia afadhali wewe huwezi enda kutumika na Mwarabu, mimi wache Mwarabu anitumie na hii pesa isaidie watoto wangu chuni chaso yangu. Hii ya usalati huwezi somesa mtoto wangu asome.
Ni vile watu
Kila mtu ako na wisdom.
Atasoma lakini hawezi faidika.
wanasahau kuwa ukiwa nyumbani hukuwa na kazi. Unajua watu wanasahau ulikuwa unaosha nguo unalipwa maybe 60, 50, unaenda kibarua. Sasa hivi umeenda umepata pesa mingi. Watu hawazioni kukua pesa mingi by the way.
Weda, nani, wacha nikwambie, mimi maisha nimepitia, nimekaa Nairobi for 15 years. Nimefanya kama ni mchengo, nimefanya na pepa kokoto ile nini watu wa mashini wanakoroga ile nimesafanya. Nakimbia kama mwanaume eh? Sasa mtu hawezi niambia nikuje, wacha nipate ile kidogo napata inasinda ile yenye nilikuwa natumika Kenya. Nilikuwa nakoroga nakoroga eh? Tunakimbizana na wanaume, nilikuwa nakaa saidi ya kokoto
Na sasa watu wamesema niulize maswali, lakini maswali yenye mimi nataka kuuliza Maria, hizo siku ile walikubali kuwapea chakula, walikuwa nakupea kama roho yake imefunguka tu, roho safi.
si nime
Waliamua kuwapea chakula roho safi.
Estate ilikuwa imefunguka, anatuamuza anatuambia hamuwezi amuka muende mkapike, alafu anawaambia msipike chakula mingi, mpaka unashindwa we hii maisha. Sasa unaenda kupika ukiwa na uoga, upike chakula kidogo chuchio, sio wewe umenunua, na ukule asikuone vile una meza, kwa sababu ukimeza mahali hapo na unaona mkisi vile una meza na ni ugali, itakuwa anakuambia wewe sasa una meza na kilembe yangu ndio nauza.
Wewe we ficha, we ficha, we ficha, Wakisii tunakula sana, lakini wacha kuambia watu wewe. We Maria unachoma.
Njaa naye ikikukula, wacha nikwambie hiyo ni ukweli. Njaa ikikukula bwana, una meza kama mwenye utafuni, kwa sababu hiyo ni njaa, kwa sababu kutoka usiku mpaka
Lucky Mum, Lucky Mum.
Eh?
usiku ndio utakula.
Kuna dem fulani hapa nimemwona kwa nini alikuwa anasema eti msaidie pia ati boss wake ati alikuwa anamtaka lakini alikuwa anataka ambie Waiguru lakini anaogopa. Ati alikuwa karibu amshike. Nimeona hapa hivi kwa comment. Sijui ni demu gani.
Usiambie Waiguru mama.
Si apande juu, lakini unaona hao watu wa mchele hao, mtu akikuja kushika shika, mi naambianga tu mtu kama unasikia uko na nguvu ya kumgonga kidogo, umgonge kabla hujaambia bibi yake, na usiambie bibi yake, ambia agent wako. Na kuna agent wengine ni ng'ombe tu wanatakanga nyasi, unamwambia kama ni video umemtumia, anarudisha kwa hiyo familia, utapigwa proper. Kitu kama hiyo inataka wisdom.
Hao watu wananga nguvu.
Hapana, Lucky Mum. Unaona, mimi nikiwa Saudi nilienda kuambia agent yangu hivyo ati boss wangu ananitaka anakuja anataka kunilalia, akaniambia we ni mabwana zako umemisi Kenya, unataka kurudi Kenya.
Alafu
Na akanirudisha tu hivyo. Si akanirudisha Kenya.
We.
Na hii wacha niwaambie sisa,
lakini kama alikwambia hivyo na akakurudisha Kenya, basi alikusaidia.
alikusaidia. Kuna msichana na yeye alifanya kazi hapa sa Omani, rafiki yangu, miezi 6, alafu kukomplain akarudishwa Kenya na hakulipwa even ya senti.
Eh.
Tulikuja na yeye even ya senti hakulipwa.
Na alikaje hizo miezi
Omani ni maskini,
Lakini
alikaje hizo miezi 6 zote kama alipwi? Yaani unakaaje kama ulipwi?
alikuwa anang'ang'ana na wao. Ofisi yenye tulikuja nayo inamwambia utalipwa, utalipwa, utalipwa.
Seri angetoroka.
Nilimwambia atoroke, ana pesa ya kutoroka, na hapa nje nikaenda kung'ang'ana wamtoe, wakasema lazima atulipe. Nikawaambia mtoe tu, akifanya kazi atawalipa. Hapa nje lazima ukuwe na pesa yako.
but si encourage watu waende nje. Unajua kuna watu wengine hawana self control. Ukienda hapo nje sasa ugonga wengwe na hizo vijiti type zote, uhangaike bure, urudi kukua bega. Mtu arudi tu nyumbani. Kama utapata njia ya kufika polisi, ufike pale ukuamilie, urudishwe nyumbani.
Alafu Lucky Mum,
Eh, hapa nje sio kuzuri.
Kudrop, sija kudrop.
unajua Lucky Mum, watu wengi wasichana wengi wao wanaogopa hao watu, hao Wayahudi.
Mm?
Lakini hao Wayahudi ukimuface kwa macho ukiwa mkali, pia wako na uoga, wanaogopa ukikaa mkali.
Mimi siwaogopi. Kama kuna nyumba nilipelekwa, alafu huyu mama ananiambia eti sina pesa saa hii.
SK sija kudrop.
SK Banda, eti sina pesa, eti sina pesa, eti sijui nini.
SK panda sija kudrop. Mm.
Nilisimama mbele yake nikamwambia, madamu, niko na watoto na nilikuonyesha picha za watoto, niko na watoto na wanaenda shule, nipe pesa yangu.
Alikuwa anakataa ana eti niongojee mpaka tarehe fulani. Hiyo siku hiyo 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 alinitumia pesa yangu,
Eh, wanakupima.
Yaani mnataka kuniambia hii mshene inataka jioni hivi.
alinitumia pesa yangu.
Naona kama inakuwa tamu.
Eh,
Atasa, atasa. Guys, mnunue mchele ya Christmas, mupromote Madam Lucky, mumenyamaza hapa, hata mtangazi Lucky mama ako na biashara, mumenyamaza tu.
Wewe
Yaani muko tu. Atasa, Maria, ayu Maria.
wewe CK
Alafu
aye.
Atasa, Maria, niko na swali.
nyinyi wengine mko Oman.
Tulia. Mimi niko na maswali. Maria, nini ilikufanya ukatoka kwa contract?
Hmm?
Mimi nakuanga na maswali. Hapa mimi ndio head girl. Hawakukwambia. Nana and tap the screen.
Maria ya nyoko.
Lucky Mama anauza mchele. If you want to shop you can send her.
Yeah.
Umefika juu.
tumekusikia Miss Edgar.
By the way, SK unasema vizuri because nimeleta stock ya for the next 5 months.
Sasa
Nimeleta
Thank you. You see?
asemi uko wapi Lucky Mama?
mzima.
Munaona?
Niko TZ. Nimekuja na stock ya for the next 5 months.
Lucky mama, wewe ni MTZ.
Hapana.
Hapana.
Lucky mama, unajua kwenu ndio kwetu. Sitaki kuongea, wacha ninyamaze,
Tulia kwanza na
Ulitoka huko yote.
Nilikuwa
wacha ninyamaze.
tulia kwanza ya kijiji.
nauliza
Lucky Mama,
hawa
Ngoja Nana kidogo.
unauza kilo aje?
Wewe usiulize kilo, wewe ni
Si kilo. Wewe tulia kilo.
Ndio nipige hesabu, labda nauliza kilo, nipige hesabu
Atasa.
Lucky mama.
kama nachukua kilo 2 ama kilo 10 ama 20.
Yesu.
Mchele huwa tunapack from 5 kg, 10 kg, 25, 50, 100.
5 kg how much?
Ha? Ah, huwa siongeangi, huwa sisemangi
5 kg how much?
Utamtext inbox.
price nikiwa live.
Lucky, acha
Unachukua tu namba.
Sawa.
niambie Maria ni mgeni hapa. Maria hapa
Mm.
Unachukua tu namba hapo kwa screen unanitafuta.
unachukua namba ya Lucky Mom. Aya, sasa mimi niko na maswali juu motion imenipita hapa chini. Hey.
Uliza
Hey,
Mm.
maswali, uliza Maria maswali.
Maria nini ilikufanya ukatoka kwa contract?
Na nini nilikuwa naambiwa eti niko na TB. Vile niliambiwa niko na TB, alafu hii ofisi nilimaliza wiki moja tangu nipate kazi, hatukukuja na nini na boss. Nilimaliza wiki moja, vile nilimaliza wiki moja sikupata kazi, ndio nikapata kazi. Hii wiki moja tulikuwa tunateseka kwa hii ofisi, tulikuwa watu wengi, tulikuwa more than watu 40 kwa hiyo ofisi. Wafilipini wote, tulikuwa watu wengi, hata mahali ya kulala mnafinyana. Mi nikasema sasa, wakati madamu wangu anasema eti anirudishe kwa ofisi, aliniambia direct, Maria, sikia chenye uko hivi na hivi, tulienda medical. Kamwambia ai, mimi sijaigonjeka hiyo ugonjwa na familia yetu hakuna familia mwenye amegonjeka. Akaniambia mimi sijui. Nilikuwa nimemaliza miezi 2 naelekea miezi 3. He, nikatoka rafiki akaenda kwa sistake. Sistake hapo kuna msichana Mkikuyu alikuwa anawafanyia kazi. Akamwambia, akaongea sasa, yeye alikuwa anasikia Kiarabu na mimi sikuwa nasikanisa Kiarabu. Akasema unajua, nataka kurudisha wa Maria kwa ofisi, lakini nataka kumdanganya aende tuongee na ofisi nimrudishe kwa nyumba nimtibu, lakini ofisi ikuwe nilipe. Nataka nimdanganye, lakini ofisi imesema itamrudisha Kenya. He, nikasema we CK, niliteseka Kenya, TikTok nikakuwa kama wimbo eh? Nikakuwa rege ya TikTok, nikionekana kesi yoyote napigwa block. Hmm? Nikasema tena niende Kenya nianze hiyo vituko. Mjengo nimefanya, nimechoka hii mgongo, nimefulia watu manguo.
Kwani ulikuwa unafanya nini unapiwa block? Kwani ulikuwa
Lucky Mom tu achana na Maria, achana na zile story.
Wacha stori yangu ni mingi, stori yangu ni mingi.
Tigana just achana zile story Maria. Lucky Mom su and avoid hizo story.
Eh, ndio hiyo nimeacha. Nikasema siwezi
Thank you.
SK ndo
kwani
nimeavoid.
wewe SK ndo anauliza
Hapo ni nyuma
SK,
maswali.
tutaongea Lucky mama, hapo ni nyuma.
Wanamjibu tena anasema hakuna story.
nyamaza, nyamaza nyinyi wawili, nyamaza. Yaani SK client akifunguka shida iko wapi? Unajua kuna msichana juzi alituambia alikuwa alilala na agent ndio apate kiatu.
Lucky Mom, acha nikuambie story anasema.
Ikikuwa hapa italeta maneno Lucky mama.
Mami, acha nikuambie. La, Maria tulia, Maria tulia niambie Lucky Mom.
Ni vizuri anasema.
Maria tulia. Lucky Mom, acha nikuambie. Huyu msichana Ni zile vitina za huko, zile vitina tu za kawaida. Iko na ni story mrefu mrefu. Ndio maana nimemwambia, unaona akianza kusema hizo story utaweza pata kuna mtu ako hapa na ako anapigwa block bure. There were some things zilikuwa zinafanya wanagombana, kama unaona vile ule mwingine anakuchokozanga, unaona vile inaendanga, that is the case. That is why nimemwambia, na akianza hivyo hadi mwenye alimconnect might be involved because she's in TikTok. Umenipata Lucky Mum?
Ndio hiyo maneno ndio maana nimeacha.
Nimeelewa.
Thank you. Hapo umenielewa mama, thank you.
Nimeelewa.
Okay.
Haya, sasa Maria, tuende na story ya Kiazala.
Ndio sasa nikapiga hii hesabu SK, nikapiga hii hesabu, rafiki yangu akaniambia niko na rafiki yangu nje, fanya nini? Pesa ukilipwa hii mwezi wa pili, fanya aje? Weka hiyo pesa tuone vile utatoka ufanye kazi. Nilimwambia haki fulani. Kwangu ni mimi nasomesha watoto, mzee wangu ana kazi, kila kitu nikamwambia. Akaniambia usikubali kurudi Kenya, usikubali, toka nje. Kama ukitolewa utolewe nje, ukirudishwa Kenya. Na ukweli huyu msichana nasema mahali yako, Mungu amsaidie na yeye, tuendelee kufanya kazi, tukirudi Kenya tutembeleane kama marafiki. Juu alinitoa mimi, mtoto wangu saizi ako form 3, ameenda form 4 next year anaenda form sasa ako form 4 sasa, wacha tuseme wamefunga, juu jana alifunga.
Kabla
Maria,
Ndio
sijasahau,
hujatueleza ukifika kwa contract ndani kwa hii nyumba, wewe umetupea story different. Nimekuuliza hivi, ukiwa
ndio hiyo, nilikuwa mgonjwa, niliambiwa niko mgonjwa, wewe usikie SK, niliambiwa niko mgonjwa
so ni ukiwa kwa hiyo nyumba wakakwambia uko mgonjwa, wakataka kutransfer, wewe ukaona badala wakurudishe tena wakurudishe, ukaona ukemboi, si ndio?
eh, nikatoka nje.
Okay, thank you. Aya, next question.
Sasa ndio maana next.
okay, kabla tujaenda the next question, nataka kuambia watu kitu moja. Kuna watu wako Gulf, wa mama mashoshoka la kimamu ni waongo. Like mtu ni mkora. Kuna msichana alienda Saudi Arabia akaachia bwana yake watoto. Unaona, unajua kuna watu, hata mimi ni mmoja wao. Nikienda Saudi Arabia nilidanganyanga niko Katari. Aki mimi ni muongo ule number one pia. Sasa ule msichana aliambia bwana yake, so I'm just sharing this, maybe itasaidia mtu mahali. Bwana yake ako na watoto, alinipigia simu akaniambia bibi yake ako na shida, bibi yake ako Qatar na ako na shida. Not forgetting kuwa kodi ya Saudi Arabia ni +966. Unaona kusai nataka kushare information mtu mwingine asirudie the same mistake. So mimi nimelala around saa 11 asubuhi, mi simu yangu inakuanga on throughout. Akanipigia akaniambia bibi yangu alienda Qatar ako na shida. Nikamwambia sasa, unajua ninaulizanga maswali hapa hivi, unajua sisi ni watu wa mshene, obviously ninaelewa kuna vitu nataka kujua kama contracts nini nini, anaishi aje. Nikamwambia kenye utafanya hivi, wewe patia huyo bibi yako namba yangu, mwambie nitafute kama ako online niongee na yeye. Akaniambia ama ameniambia ako Dubai na sio Katari tena. Nikamwambia basi nitumie namba. Kuangalia ananitumia namba ya +966. Nikajua sasa huyu msichana ni muongo, hata nikianza kumuuliza vitu zingine atakuwa amenidanganya tu. Sasa akanipea hiyo namba, nikamwambia muambie nitafute wa kwanza, aniambie bwana yangu ni amekutafuta. Juu sikutaka kudisappoint yule mzee, juu nimwambie huyu msichana kwa Saudi Arabia. Unajua sasa ile maneno alikuwa amemwekea kwa kichwa, bwana yake amekuwa akijua siku zote bibi yake ako Qatar. Sasa akaanza kunielezea akaniambia, unajua mimi penye nalala hiyo room haina mlango. Nikamwambia hiyo ndio shida. Akasema mimi nataka niwekewe mlango. Unajua kuna vitu vingine, kuna watu wengine saa hizi tunaongea wanalalanga hapo chini ya corridor hapo hivyo mahali hakuna mlango pahali kila mtu anapita. Nikamwambia hiyo sasa ni kesi yenyewe, nitakuja kwa mtandao niseme huyu msichana hana mlango, awekewe mlango. So nikajua tu huyu msichana amechoka, anataka kurudi nyumbani. Juu amekaa 6 months. Amekuwa akilala hapo nyumba yenye haina mlango, like room yake haina mlango, yeye anataka awekewe mlango kwa hiyo room. Unajua watu wote saizi hawana milango ziko, lakini lock hazifanyi. Unaona?
So hii story ya kuambia watu wenye wako nyumbani, ule msichana vile nilimu interview nikaona kama kuna uongo mingi, nikamwambia hebu niweke statement yako, nitakuja hapo kwa mtandao because kuna watu wako na cases genuine. Nikuja niseme tu Lucky Mum hana mlango, na hivyo ndio alipotea. Na ndio nataka kuambia watu, hebu jaribuni kuambia wale watu wenye mmewaachia watoto. Ambia mtu mimi kusema ukweli niko Saudi Arabia. Sasa ule mzee nikamwambia huyo bibi yako tena akakuja akasema ule msichana nilikwambia alishaenda polisi, bosi wake tena amemwendea. Nikamwambia bibi yako mara ya kwanza uliniambia ako Qatar. Tena kidogo wako Dubai. Kuangalia vizuri ako Saudi Arabia. Like alitaka tu kurudi nyumbani. Kuna vitu zingine watu wako na jokes nazo. Kama uko Saudi Arabia, ambia mtu uko Saudi Arabia. Kama uko Iraq, kama uko Oman, hebu sema tu mi niko Oman to make it easier because sasa kama alikuwa amedanganya huyo bwana yake hizo 6 months zote ako Qatar. Sasa hii amepatwa na shida, ameanza kuona sasa mlango iko wazi kila wakati. Ndio sasa anapatikana Saudi Arabia wakati anataka kurudi nyumbani. So hiyo peke yake itaonyesha vitu zenye anasema ni za uongo. Kusema ukweli, mimi sikufuatiliana na yeye sana. Juu alikuja akanitafuta tena, unakaniambia unajua alienda polisi akarudishwa kwa the same house. Lakini nilimuuliza shida yako ni gani haswa? Ati mimi nataka niekewe mlango kwa room yangu. Kama ulilala mara ya kwanza ukaonyesha mimi naweza, mimi ni watchman naweza lala bila mlango 6 months. Unafikaje mwezi wa saba unasema unataka mlango? Ebu onyesha watu your value. Ukifika kwa ile nyumba usiwekwe kulala kwa nyumba yenye haina mlango mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa sita na mlango iko wazi. Kwani unataka kusema hizi siku zingine zote hukuwa na macho? Kama hujaridhika na kitu penye umefanya, umeonyeshwa kitu, ukionyesha Mwarabu kwa comfortable na hii atakufanyisha hivyo. So it is better wewe mwenyewe ujiangalilie mapema. Wenye tuko Mombasa mikono juu, wenye tunalala kwa choo kuje tuongee. Thank you like mama, ulinisaidia friend yangu from Oman mwenye alikuwa mgonjwa Oman last month. Thank you. By the way, jifundishe kuongea ukweli.
So Lucky Mom, naweza ongea?
Masi sema.
Si mimi ndo nilikuwa nauliza ile swali ya ikama, ukaniambia inaweza expire after one year na 2 years.
Yes.
So with my case nilikuwa naongelelea hiyo juu ya nini? With my case nilikatiwa hiyo kitu nikiwa na miezi 7. So miezi 7 yangu saizi after one year, tuseme tukipiga hesabu after one year inaweza isha Januari. So that's why nilikuwa nimekuja na that point. Je, before iishe mtu anaweza rudi nyumbani ama huwezi?
Unaweza rudi nyumbani lakini contract yako ni 2 years, remember.
Sasa hilo ndo swali liko hapo. In case kafili akitaka urudi, unaweza rudi nyumbani?
Si unarudi tu, si yeye anakutafutia exit kwa sababu exit inataka active ikama.
Oh,
But exit active ikama ndio inatoa exit. Ndio unaona watu wengine wanafanyanga kazi mpaka miaka 2 hawananga exit.
eh.
Unaona bosi anasema ndio unapelekwa hospitali uende kupimwa juu alikuwa anatumia shortcut. So long as ikama yako iko active itatoa exit. Na exit ndio kifunguu inakufungulia kupitia airport. Without hiyo hakuna kupita airport.
Oh, juu venye tunapelekana na hao watu, I don't think kama nitafika Januari then aamue tena ku renew for one year again, na unajua contract yangu inaisha mwezi wa 6, so it will be difficult.
Ata renew. Wewe mbona unamdisaidia? Si yeye ata renew kwa sababu wewe unaona kama hata renew. Ata renew because hiyo ni requirement. Yeye wewe huna shida.
Unajua kuleta msichana mwingine ni expensive.
Yeye ndiye ako na shida, yeye ndiye alichukua late. Because kama utatokea kwake ukienda nyumbani lazima akuchukulie ikama mpya yenye iko active, yenye itakutolea exit.
Sawa.
Yeah.
Haya, asante.
Haya, karibu. Kuna mwingine wa kuongea hapa?
Hata mahali hatukuwa tumemalizana na wewe, kuna mahali nilikoma kwa short. Hata saa ni mute.
Wacha Kupatia Maria stress. Maria ametusaidia sana. At least wale watu wenye walikuwa wamefungua macho kukemboi wamelearn.
Lucky mom, nimekwama hapo, nilikwama pale penye alikuwa anasema aje, niko kitchen, client anakuja, wanasukuma wanasukuma na mahali
Mimi hata huyo na rafiki yake walikapitia.
huko unasikia chochote. Lakini Lucky mom, tuseme tu ukweli, I'm just imagining vile hii kitchen iko. So mlikuwa mnakaa mnawaangalia, amwili haikuwa inafanya.
La, la, angalia hii nyumba imetengenezwa, kitchen iko mbali, kitchen iko yani, hii nyumba ni rento, ni rento, umesikia? Hii rento sasa kuna watu wamechukua hapa nini marumu hapo, sawa? Sasa hizi rumu wamechukua, kuna kitchen moja kitchen ni moja wanatumia, umesikia? Na iko mbali na hizi marumu, kuna goda alafu ndio ufike hiyo kitchen. Sasa ukiamuzwa, wewe unatafuta viatu, unajipanga kwenda kitchen.
SK SK isiwe unataka hiyo mshene unyonge nayo, mi nakusikia vizuri sana.
Yes.
Ikiwa umekuja kuitisha mshene
Hapana, acha niko hapa. Mimi saa hii kwanza nakunywa chai nikisikiza moshenejo, hakuna mtu kwa nyumba, niko peke yangu. Ah, kunyonga kwani unanyonga na hizo sauti
juu unamrudisha hapo kitchen aje? Ninakuona sana, nakuonea 18.
Aya, alafu kuna swali lingine alikuwa anauliza ukasema ati anaenda round sita.
Maria, wewe tulia.
So na imagine alikuwa kwani mlikuwa mnakaa hapo for how many hours? Anyway, thank you for eliminating us. At least Maria has said the truth.
Alisema hivi, huwezi muuliza anakaa how many hours. Alikuwa amesema kuna wengine wanakuja wako na pencil, pencil inagongaonga kidogo, kuna mwenye anakuja kulima shamba. So kwa hivyo ina depend ni
Oh, kuna mwenye anakuja kisima. Emi mute. Emi mute.
Emi amekuja na mchene,
Kuna mwenye anakuja kuna ana nini si unasikia vile nini yake na mic.
Niko na mshene SK.
ako na mchene.
Okay mama, okay mama. Aya, acha niongee on Maria.
SK, niko na mshene.
It's okay, nimekusikia mama. Nimekusikia, acha niongee ni mute. Lucky mom, at least Maria has given out the reality, what most people don't say.
Sawa sawa.
That is what I like.
Strong lady anauliza kwa ati ni pesa ngapi per night? Hapo hapaendi per night, ni short. Kama mimi ndio nimesikia vibaya.
Maenda per shot 5 real.
Short moja ni 5 bob.
Nilisikia akisema 5 real. 5 real times 313.
Hakuna nini per night.
Maybe ni 1500, around 1600 Kenyan money.
Wamesikia 1600. So
Riali hapo one riali ni 300. One riali ni 333 something.
ndio Lucky Mom nasema aje, at least Maria, unajua Maria yeye hajapita kona kona tuambie oh, nilienda nika. Yeye amesema tu she went there and her dalala literally asked her straight on her face, akamwambia oh, akamwambia hapa ni kianzala.
Hapa ni Kianzala. Hapa ni Kianzala.
So jua hivi, Maria amesema ukweli, ukienda huku nje hakuna kazi, especially Oman sahi hakuna kazi.
Ehe.
Lucky mom, nilikuwa na kuna msichana aliletwa hapa kwetu, hakumaliza hata wiki 2
Kwa nini?
walimrudisha. Ah, sasa si huyo msichana alikuja nyumba yenye huyu bibi sasa nitasema aje, kijana wa hii nyumba wamekomboa.
My cousins, au ni cousins.
No, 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 si makazins, tulia. Kijana ya huyu nyumba penye wamekomboa ni karoom kengine kadogo sana.
Leto.
So room yenye huyu msichana alikuwa analala au alikuwa analala na mtoto wa hii nyumba, yeye hakuwa anataka, na ni kama huyu msichana ni wale walikuwa wamezoea ile maisha ya Saudi ya kukaa peke yake na kukaa straight. Huyu alikuwa anataka anything anamwambia afanye, akapata wendani. Ule mama alimwambia mimi kwangu hatuwezani. Hakuwa amemaliza hata wiki 2, alimrudisha akampeleka nyumba ingine. So saa hiyo Oman ni kunoma, hakuna kazi.
Oman saizi watu wamerudishwa ACK nyumbani ni wengi, kama rafiki yangu juzi amerudi.
Na hata hivyo hata kutoka Kenya kwenda Oman sasa hii sio 1 plus 1, unafika pale airport unarudishwa.
Ni kubaya.
Unarudisha saa hii kwanza wanalipa hadi 20,000.
Ni kubaya,
Kupita.
Emi tupe mshene.
ni kubaya.
Haya, Emi tupe mshene.
Emi tupe mshene show yako ndio tutakufungia show. Emi chukua mic.
Habari zenu,
Poa.
habari zenu.
Poa.
Poa.
Sasa mnanisikia?
Eh.
Sasa Lucky, nawaambia Lucky Mom, ilikuwa last week Waiguru akaniambia mara ya kwanza after kupika lunch, akaniambia lunch yao nakulanga around 3. Akaniambia kuna rafiki yake mwingine amejifungua huku, sisi tunaishi kwa rentals. Kuna rafiki yake mmoja amejifungua, so akaniambia niende huko nioshe vyombo na nimpanguzie nyumba. Mimi mara ya kwanza nikakataa, nikasema hapana, sitaenda. So ni kama hakusikia ama sijui. So after kukula tena akakuja, mi nikamaliza nikaosha vyombo, ikafika around 5 akakuja akaniambia uende huko uoshe vyombo na upanguze nyumba. Bado nikakataa, nikamwambia siendi huko. Nikamwambia angalia kwa contract yangu imesemaje, nafaa kufanya kazi.
Ngoja kidogo, Emi kidogo, Emi kidogo, Emi kidogo. Emi kidogo, watu watapu mupige 50K likes ndio kesho turudi hapa tena mshene jioni. Watu watapu tu tukisikiza Emi. Endelea mama.
Sasa mi nikamwambia contract yangu inasema ni nyumba moja, siendi kufanya kwa nyumba nyingine. Hakunijibu, so akatoka. Wakati alitoka, kumbe alienda kwa huyo rafiki yake. So akapigia niece wake ako kwa hii nyumba, akampigia simu akamwambia nipande huko juu niende nichukue kitu. So mimi nikatoka nikapanda nikaenda kwenda, ni alikuja kunifungulia mlango. Kufungua, alinipeleka direct hadi jikoni. Kufika jikoni, alafu najua hawa watu wenye wanakuanga wachafu. Unafika kwa nyumba, nyumba inanuka vibaya. Kwenda jikoni, vyombo zimejaa hapo, yani hata kama ni wewe unapelekwa kwa hiyo nyumba unashindwa unaanzia wapi. Kulikuwa hapo na kuku, akaniambia nichukue hiyo kuku nianze kukatakata. Do you know that sikumuongelesha? Nilitoka nikafunga mlango nikateremka chini nikarudi kwa nyumba. So kurudi alinifata after kitu kama 5 minutes, akakuja na kelele, unajua wenye wanakuanga na kelele. Akakuja na kelele kabisa, akanitukana, akaniambia maneno. Mi nikamwambia ni sawa, we ukiona ni ngumu, juu mimi contract yangu inasema nifanye kwa nyumba moja, siwezi enda kufanya kazi kwa nyumba nyingine. Na nilijua the moment unamuonyesha unaweza fanya itakuwa mazoeano, so nikakataa. Do you know that kuanzia hiyo siku saizi tumekaa like one week 3 days at haizi niongelesha, akitaka kitu anatuma huyo niece wake, yani haniongeleshi kabisa, of which mi kwangu na feel niko at peace juu si unajua venye hao watu wanashindaga kuitaita, anashinda amekuita kwa siku kama mara 100. So mimi kwangu na feel niko at peace juu hanitiiti, akitaka kitu anajifanyia mwenyewe. So juzi akatuma huyo niece wake akamwambia mimi niende nimwombe msamaha. So mi nikauliza huyo niece wake, niende niombe msamaha kwa nini? Nimemtusi? Nilimtusi? Nilimgombanisha? Kuna kitu mbaya nilimwambia? Ati hapana. Ati sasa unafaa kwenda kumwomba msamaha. Okay, sikutaka maneno mengi, nilimwambia tu mimi siwezi omba msamaha na nikanyamaza. So saizi haniongeleshi. So mi kwangu naona ni kama ati anataka mimi juu tena juzi ilikuwa juzi jana alirudi kwangu tena huyu msichana kuniambia siuende tu uombe msamaha. Sikumjibu, nilinyamaza tu. Sasa anaona mimi niende nimwombe msamaha ndio nionekane like I'm supposed to do it. Yani ni kama ni lazima, ilikuwa lazima nifanye. Na unajua nikifanya hivi itakuwa like sasa itakuwa routine. Next ataniambia tena niende kwingine, hivyo tena ataniambia kwenda kwingine, but mimi kwangu nimestand na stand yangu, siombi msamaha na siwezi omba. Kwani nitakuwa naomba at what angle? Ati sasa nimesimama hivi naenda kuomba msamaha surely?
Haya, ngoja kabla sijaendelea ndio tuongee hiyo yako. Huyo anasema ukimaliza mniambie vile nitafanya. Waititu huwa anaamuka usiku napata tuko room moja na watoto. Ni wewe utapanda hapa utuambie maneno yako. So unaenda kumwomba msamaha juu kwenda kusaidia rafiki yake kazi ama?
Ati juu siku nilikataa kwenda kufanya kazi, so nafaa kwenda kuomba msamaha.
So uende umwombe msamaha upige magoti ama?
Sasa niece wake ndiye alikuja kuniambia hivyo ati nafaa niende
Kuna vitu
Niende nimwombe msamaha, nikasema yani okay, nilimwambia mimi siwezi omba msamaha because sikumtusi, sikumgombanisha. Mimi kenye nilimwambia tu, nilimwambia mimi contract yangu inasema nifanye kazi kwa nyumba moja.
Of which is true.
Yeah. Na nimestand kwa stand yangu.
Ni nyumba moja. Sasa anataka uende umuombe
Na hata hiyo siku nikamwambia niende nimwombe msamaha because nilikataa kwenda kusaidia rafiki yake.
Basi kubebe ufala.
Mi nikamwambia hata anaweza piga ofisi basi yani wanataka kunibeba ufala.
Like,
Na unajua the moment nitaenda kuomba msamaha it means nilifanya makosa kukataa. Next time nitaambiwa the same same thing niende nifanye tena. Juu sasa nikiomba msamaha inamaanisha nilikuwa supposed kuifanya. Unaona? So nimerudi nimeomba, nimenyenyekea, naweza ifanya sasa. Unaona? Ndio najiambia sometimes pia tunafaa kustand na yani unafaa kujiongelelea. Ah, watu wanatubebanga ujinga na ufala sana. Wanga wanatubeba ujinga.
Kabisa.
Na nilimwambia kama anaona basi nilimwambia kama anaona hatuwezi kaa apige ofisi ama anirudishe. Hataki pia.
Amy,
Mam, ati mam,
Hasa saizi ati haizi niongele. Yes,
Amy, usiombe msamaha,
block huyo nyang'au iko hapo, huyo mwenye anajiita Sheila Betty Betty.
yes.
Block
usiombe
Ah,
huyo demu ako hapo.
msamaha.
anafanya aje?
Ndio huyo anaambia watu kuna opportunity ya kazi. Sasa hawa ndio wanakula watu pesa. Block.
Ngoja nimuone.
Anajiita Sheila Kibeti. Sheila Kibeti.
Hiyo nini yake imenipita, lakini nitamuona tu. Nitamblock.
Amy,
Mtu asikuja hapa kuambia kuna kazi. Lakini Amy, usiende kuomba msamaha, hauna makosa. Huyo madamu wako kama amechoka na wewe akurudisha ofisini.
Lucky Mum, aka anajaribu kumupima imani yake, weakness yake penye iko.
True, true.
Uende uombe msamaha ndio akupeleke kwenda kufanya hiyo kazi. Usikubali.
Yeah, mi nimekataa. It's now one week, 3 days. Hatuongeleshani
Ndio huyo
Hata kama
kabisa.
tu hapo anazidi kutuambia.
Haniongeleshi akitaka kitu anatu.
Umemwona?
si lazima akuongeleshe, si lazima akuongeleshe.
Eh, ngoja ngoja nimekipata.
Wewe bora unaamka asubuhi, unafanya kazi zako, unamaliza unaingia kwa room.
Yeah, me in fact,
Si lazima ongee na hao
Nimemblock.
yeah, yeah.
watu. Yeah, it is none of your business. Na mwezi ikiisha mwambia kwa pesa zako ndio zinataka, hivyo ndio kuishi.
In fact, unaona? In fact, venye haniongeleshi niko na peace.
Mimi hata siongeingi na hao watu imagine. Hiyo time ndio sina hata.
Juu sasa
Mimi kwanza saa ile boss but ukuwe very careful na kitu utakuwa unakula.
mimi in fact na feel niko at peace juu haniongeleshi.
Mtu asiulize ati ni how about Qatar direct client. Wachana na mambo ya hapa, hakuna biashara ya kupeleka watu Qatar. Watu wataibiwa hapa na mtakuja kulia useme nilikuwa kwa level ya Lucky Mum. Hakuna biashara ya kupeleka watu Qatar hapa. Hawa ni wakora. Usikubali. Yeah, so Amy usiombe msamaha, endelea na kazi yako kama hakutaki akurudisha ofisini. Na ukuwe very careful na kitu unakula. Unajua wanawake ni wajinga, wako na akili ndogo. Mtu akiamua kukumaliza atakumaliza mara moja.
Sawa.
You need to be very careful.
Lakini mama mwambie anyamaze hivyo, hata asipokuongelesha kwani anakupea hewa.
Yeah.
Ala, si bado unapumua uko hai na anakupea mshahara.
Eh,
Zingine ni chura inapiga kelele kwa maji.
apply silent. Amka tu asubuhi unafanya kazi, unamaliza unaingia kwa room, unanyamaza tu kabisa.
Yeah.
Atachoka kunyamaza, atachoka kunyamaza, apanue mdomo akuongeleshe.
Hiyo silent hiyo,
Na unasikia ati anatumana ati akuja ati enda mwambie akuja niombe msamaha, ati anatumana akuja kuomba msamaha.
Kwani yeye ni Mungu? Kwani yeye ni Mungu?
Eh, tamgonga.
ona Lucky Mum, mimi nilikuwa hapa.
Ah?
Okay, huyu bosi wangu ako na ndugu yake.
Mm.
Hiyo nyumba tangu mimi nikuja hapa wameshaleta wafanyikazi wanne wakienda. So ile Friday last week huyu mama aliniambia tukaenda huko, huwa wanaenda.
Mm.
Tukaenda huko tukarudi usiku, akaniambia eti hiyo wiki inakuja, nataka uende kwa ile nyumba, hiyo nyumba yenye wafanyikazi wanaenda, ati uwasaidie kufanya kazi. Mimi nilifesi kamwambia hiyo ni haramu, siwezi fanya na siendi. Hivyo vile alinyamaza, kamwambia ati ni haramu na siwezi enda. Hapo ndo vile alinyamaza, jana hata niambia tena. Unaona watu pima mtu imani. Juzi ananiambia niende kwa jirani nimsaidie kufanya kazi, ati hana mfanyikazi.
Mm. Then,
Jirani akaapa nje ya gate rafiki yake.
okay.
Niende huko nifanye kazi, nipanguze. Nimwambie kama atanilipa pesa kwa mkono nitafanya, kama hakuna pesa sifanyi. Wajai tena niambie ati kuja ndio ufanye kazi. Hivi ndivyo nyamaza tu kabisa. Sasa watu wanakupima akili.
Sasa vile mmekataa kufikisha 50K likes kumaanisha kesho hatutakuwa na hii mshene jioni. So guys, tunataka kumalizia.
Tap screen.
Watu wa tap screen tu tufike 50K.
Lucky Mum, tunatap, tunatap.
Ndio naona tukifika 50K ndio kesho tutarudi jioni.
Tunatap
Naona kama hii mshane ya jioni kila mtu amerelax. Na mtu anasema nimpandishe, hapana, tupandishi mtu saa hii.
ya jioni ni tamu.
Watu wafikishe 50K likes. Nataka kuambia Amy, saa ile uongee na bosi wako uko na amani, chapa kazi. Bora hajakusimamisha.
Nasha.
Alafu kuna mwingine alisema ati anapigiwa kelele apigie ofisi.
Baridi.
Kama unapigiwa kelele tu, fanya kazi. Hao watu wako na frustration zao.
Hiyo una assume. Like mam, unaona kwanza watu wanakuanga na shida ni hao wamama.
Sio unalenga.
Wamama wa Waarabu yani sijui wanaonanga ni kama sisi tu, yani sijui vile wanakuanga wamama wanakuanga wabaya. Saa zile anakupigia kelele kama wewe ni mtu wa hasira ama wa kulia, kimbia kwa bafu. Lia, panguza machozi, toka nje, rudi endelea kufanya kazi yako. Makelele isikufanya ati unataka tuchekese.
Niwachekeshe. Nisikie. Nilikuja hii nyumba, alafu
Hawa mama hawa.
Laki mama, wacha tuchekeswe.
hii nyumba yenye nafanyia kazi wako, unajua Omani vile wako, yaani nyumba iko moja lakini watu wanaishi sijui ni wangapi.
Eh.
Nilienda nyumba ingine walikuwa wanaishi ni kama watu 20 hiyo nyumba.
Watu hadi 17.
Nilifanya miezi 2 nikawaambia mimi sipigi nguo pasi, siwezi hayo ni nguo. Wakaniambia ndio walikuwa wanataka niongeze, nikawaambia siwezi, hayo ni nguo watu wanawake, na hapa Salala wanavaa manguo kubwa kubwa hao wanawake, eti ni hayo ni hizo nguo. Nilikataa. Sasa nikaletwa hii nyumba nikaambiwa nafanyia miezi 6 ndio naelekea kumaliza mwezi. Alafu kuna yaani mpaka ni sijui nimuite kimama ama mama. Huyu mama nafanya kazi, anakuja mbele yangu ananisimamia nikifanya kazi. Walai nilisimama nikamwambia sika hii plus tufanye kazi, kwa sababu anakuja ananisimamia mbele yangu. Mimi namwambia tufanye kazi.
Niambia shike prasi mfanye kazi.
Alafu
Nilimwambia tusaidiane kwa sababu nilimwambia siuende ukalale saizi asubuhi. Ni nini unanisimamia mbele yangu nikifanya kazi?
Mimi ndio kwa ubaya
Na mimi ni mtu mzima,
watu ya cleaning huko Bahrain.
na mimi ni mtu mzima. Hai, nilimkataza kabisa kutoka hiyo karibu wiki 2 ananisimamia mbele. Alafu Mtanzania mwenye anafanyia brother yake alikuwa hapo anasimama kwake, ananiambia mbona huyu mwanamke anakusimamia hapo mbele ukifanya kazi? Niko nje ananisimamia, nikifagia ananisimamia, anapiga simu akiongea, nikisongeza kiti anasonga hii kiti ingine. Hai, nikauliza we, tutafanya na wewe kazi? Nilimwambia mama, siuende ukalale.
Ungempea kifagia ashike afagie.
Nilimwambia si unisaidie tufanye kazi.
Mwambie chukua ndio hiyo nifundishe, sijui vile wanafanya.
Juzi juzi napika chapati kitchen, ndio hiyo wanakuja mpaka brother yake anakuja amejifunga kitambaa na anataka ananiambia nikipika anakuja kutesti chakula. Nilituma ndugu yake nikamwambia, ai, waambie chakula waongojee kwa meza, ikikuwa mbaya waniletee majibu. Mimi naogopa kupika watu wakija.
Mahali hapo kwa chapo, mahali hapo kwa chapo huwezi watoa. Hao watu siku unapika chapati, mzee atakuja apite na moja aende, kijana
Si ndio hiyo?
Wote hivyo, wako hivyo.
akuje hapo kwa chapati nao huwezi watoa. Lakini mama, unaona hao Waarabu wa Oman kwa chapati vile unapika tu, hata ukishapika tatu unashtukia mmoja amekuja amepita naye ameenda, mwingine so by the time unafikisha kwa meza,
Ati mimi niliwaambia
Hazitatoshea, haziwezi toshea kwa sahani kumbe.
Ukweli wanakula.
of course haziwezi.
asiwezi. Mimi nilikuja nikawaambia mnaongojea mpaka nipike nimalize, ni WhatsApp hapo mkuje mpate nimepika, siko hapo. Eti wanakuja eti pika hivi, nikamwambia kuna Mbangladeshi anakamua ng'ombe hapa, alikujia chakula, si anakujianga chakula hapa. Sasa amekujia chakula, ndio huyo anaanza kuni. Nilimwambia chukua hii lori na kila kitu pika. Nikaingia kwa room. Mbangladeshi aliacha hiyo vitu akasima gas na akaenda. Unajua hao watu nilisema ukikuwa mpore wanakubeba vile wanataka. Na hiyo nyumba yenye nilitoka hiyo miezi 2, huyu mama alikuwa ananiambia yeye mwenyewe ako na watoto 6, brother yake ako na watoto 6.
Na bibi nane nane au ni 16. Tukuje mama yake ako kwa hiyo nyumba, grandma ako kwa hiyo nyumba, au wote brother cousin yake ako kwa hiyo nyumba, brother yake mwenye ameoa ako kwa hiyo nyumba, au wote ni wafanyie kazi watu 20 ngapi? Hai, nilimwambia sifanyi hata kama eti Bangladesh ndiye anapika, we kazi yako ni kwa hiyo ni nguo na kupangusa nyumba. Nilimwambia si hayo ni nguo, nayo ni nguo zako. Nilimwambia nayo ni nguo zako na za mamako karas. Tukakosania hiyo. Nikamwambia nirudishe kwa ofisi, nikimaliza ile miezi 2 ulilipa, nirudishe kwa ofisi. Na alinirudisha. Hao watu si nilikuwa naumia,
Sasa tumefika 50K likes, lazima tufunge hii show.
nilikuwa na
Naona watu 10 kwa guest mna request nini saa hii? Time imeenda. Leo tulikuwa tunatembea tu, lakini naona kama nitakuwa napata nafasi jioni jioni mara moja moja, siko sure. But kama unataka kuongea na mimi, namba yangu iko kwa screen 0727846930. Sijaongea mambo ya mchele kwa sababu leo ni siku ya kupumzika, like biashara haifanyiki leo ni Saturday, lakini siku zingine zote mtakuwa mnaona gunia zangu hapa kwa screen. So guys, nimefurahi sana by the way tume catch up, lakini nataka kuwa request. Kuna msichana niliwaambia story yake ya Saudi Arabia. Kesho nitapeana story yake. Na kama hujaingia kwa WhatsApp group ya Oman, Saudi Arabia, hizo groups zinasaidia sana by the way. Unaweza join. Kama uzioni, enda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, usearch Oman WhatsApp group, Saudi Arabia WhatsApp group, Iraq, Lebanon. Nimeweka links hapo, utatumana link nitakuapprove kwa WhatsApp. So watu wana join, watu wana join. So nataka kuwashukuru sana kwa kuchukua time yenu, pia tumeongea, but I think nitarudi sasa nikiwa strong. Nimekuwa nikisanya stock hii wiki mzima, but saa hii naona kama niko sawa. Facebook nitarudi mwezi kisha, because ule scammer anataka apumzike because alikuwa ananihangaisha sana, na tutaendelea tu na show yetu kawaida tu wiki ikianza, but I'm just praying for everyone. Kesho nikiweka hiyo kesi ya huyo msichana, tujaribu tuone kama tunaweza msaidia. Kuna msichana Saudi Arabia amebakisha 2 months, is going through a lot.
Kesho saa ngapi lakini?
Nitaiweka asubuhi na mapema so that tuone kama
Utakaa live saa ngapi?
kesho nita maybe majioni jioni, lakini kama itakuwa asubuhi siko sure, but maybe jioni jioni kuanzia 5 ama 4 on weekend.
Asubuhi tunakaa busy.
Asubuhi ni busy, lakini show yetu inakuwa 11 up to 1 weekdays.
Lucky mom, bye.
Bye, SK, tukutane huko. Tuende sasa.
Tusema tukutane kwa mashane.
Kwa mshene sasa tuende huko.
Tunaenda kuona mam. Mimi nishaonana na Lucky Mom nani strong lady ba. Mimi ndio head girl. Huoni siku moja nitawekea ile picha tumepigwa na Lucky Mom wakasema mimi ni sister yake mdogo.
Ulikuwa
Nitakuja kuiweka hapa kwa screen. At least watu wakuone vile ulikuwa umekonda konda. Sasa hiyo umekula chapo za Oman.
Kamenona
Wanione nilikuwa nakaa katoto ka class 7.
Ulikuwa wapi?
Tukuone na zile nguo za Wayahudi za harusi. Wait, tuonane kesho.
Hapo hata nilikuwa mkubwa. Bye mama, love you. Bye.
I love you too.
tuanguse tukiendanga.
Bye.